Ama niachane hizi stori za matusi, ama nitusi mtu tu, hii story niache sasa, tafanyaje? Nitusi mtu ama niachane na hizi? Nasikia tu kutusi mtu na nataka kutusi mtu vizuri. Nitatusi tu mtu na hakuna kitu mtu atafanya. Because if somebody, kama mtu anakuja kuni disrespect all the time, I need to nimfunze adabu. Itafunguka client. Hey, nasikia kutusi, nitusi, siwezi kutusi Sue, you are my sister. Nikutusi mbona? Siwezi kutusi. Kuna mtu mwenye tu ameni, najua mimi sikujangi live hivyo hivyo. Kwanza sikuwa nataka kuja live hii week. Lakini kuna watu wenye wanataka tu, yani nasikia tu ni watusi. Nikitusi mtu hapa, mimi naweza tusi hadi mtu akufe. Nikitusi mtu akikufa hapa msiniletee. Nijue tu amekufa kwa sababu ya dhambi zake. Kwa mimi naweza kutusi ile mbaya, naweza kutusi hadi kesho ujitoe uhai. Matusi yangu ni mbaya, imeenda shule. Mtu mwenye nilitusi last time hata sijui kama ako uhai sahi. Nilisikia alienda swimming akairudi. Matusi yangu ni mbaya. Hey. Anyway, mwambie tu aendelee kudanganywa na Poskani, waendelee kunichokora chokora. Mtu atapata mtoto before time yake ifike.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Si anakujanga.
Yeah. Guy, kwani ushamdinya already?
No, no.
No, sasa
Alikuwa na beste zangu last time.
akikuja mutie vidole kwa mkundu on my behalf nitakulipa.
Aya, hapana. Kwani mimi ni mwanaume?
No, anapenda kutiwa vidole kwa mkundu na wanawake.
Wanaume.
Yeye ni mwanamke mwanaume. Sasa hatujui kama yeye ni mwanaume ama ni mwanamke. But anapenda kutia vidole kwa mkundu. So wewe mtie tu nitakulipa. Okay. Nani anagonga kinembe vizuri hivi?
Okay.
Amegonga vizuri. Bwana anaongea customer. Anagonga customer.
Ah, nilikuwa nagonga matako.
Ah, si hiyo iko wewe. Hiyo kuna mtu amegonga hapo vizuri.
Niko peke yangu.
Kuna mwenye amegonga hapo vizuri. Wewe ulikuwa unagonga matako yako hivyo?
Naona imekuwa kubwa.
Hebu gonga tusikie venye ulikuwa unagonga. Gonga tusikie kama ukweli ni wewe ndio ulikuwa unagonga. Gonga tusikie.
Niko nagonga hivi.
Ah, hapana, hiyo iko inaimba hivyo. So si nimekwambia nimesikia. Tuweke tusikie mwenye alikuwa anagongea customer hapo.
Hakuna kasi.
Nitakuja kuniua. Venye mnagonganga matako vizuri kwanza Mombasa. Hiyo mtu anaweza hata hamia Mombasa. Hapo
Kuja alafu ni twende klabu ingine hapo.
utaniua. Hiyo matako yako kubwa si utaniua.
Si mimi.
Mimi acha
Unajua unapenda tudogo tudogo.
nishukishe mwanamke nisipate divorce hapa. Giro akucha hapa asema amenidivorce. Nitaanzia wapi? Acha nitoka hapa bana nisiletee shida nikuwe divorced. Mabibi zangu msini divorce, mimi sijaenda Mombasa. Huyu ni rafiki tu wa Kisii nilikuwa nasalimia, msini divorce. Kai, niachwe wa Kisii. We. Mniache. Nasikia kutusi mtu leo, mniruhusu nitusi mtu. Feisha, nitusi mtu nitoke. Nasikia kutusi mtu. Nitusi mtu ama niache? Nitusi mtu ndio nitosheke. Kwa leo nimekuja hapa nasikia kutusi tu mtu. Hey. Ama niachane hizi stories za matusi. Ama nitusi mtu tu. Hii story niache sasa tafanyaje? Nitusi mtu ama niachane na hizi? Nasikia tu kutusi mtu na nataka kutusi mtu vizuri. Nitatusi tu mtu na hakuna kitu mtu atafanya. Because if somebody, kama mtu anakuja kuni disrespect all the time, I need to nimfunze adabu. Itafunguka client. Hey.
Nasikia kutusi, nitusi, siwezi kutusi Su. Su, you are my sister. Nikutusi mbona? Siwezi kutusi. Kuna mtu mwenye tu ameni, najua mimi sikujangi live hivyo hivyo. Kwanza sikuwa nataka kuja live hii week. Lakini kuna watu wenye wanataka tu, yani nasikia tu ni watusi. Nikitusi mtu hapa, mimi naweza tusi hadi mtu akufe. Nikitusi mtu akikufa hapa msiniletee. Mjue tu amekufa kwa sababu ya dhambi zake. Kwa mimi naweza kutusi ile mbaya, naweza kutusi hadi kesho ujitoe uhai. Matusi yangu ni mbaya, imeenda shule. Mtu mwenye nilitusi last time hata sijui kama ako uhai sahi. Nilisikia alienda swimming akairudi. Matusi yangu ni mbaya. Hey. Anyway, mwambie tu endelee kudanganywa na Poskani, waendelee kunichokora chokora. Mtu atapata mtoto before time yake ifike. Mtaona mtu amepata mtoto before time yake ifike sahi sahi. Na mimi si mtu wa kuchekesha hivyo, sijui nini nini. Waambie tu waendelee kunichokora. Mtu atakuwa amekuwa mfupi, hapa sasa amerudi amekuwa stool. Nitatusi mtu hadi akuwe mfupi, akuwe stool. Sasa akuwe mbirikima wa ukweli, akuwe acha tu waendelee tu waambie waendelee kunichokonoa. Chenye wanatafuta watapata. Chenye wanatafuta watapata kutoka kwangu, na I will give them in a full dose. Poskani kama anataka kudinyana na mbirikimo, waende wadinyane tu vizuri. Amfungulie miguu juu, aweke mguu mmoja kwa nini na ingine amdinye, wadinyane vizuri hata washikane vizuri. Lakini kama mimi ndio watakuwa wanaingilia, wanafikiria mimi hey, hey, hey. Nikitusi mtu hapa atapata mtoto kesho. Mtoto atatoka kwa tumbo kesho, cause mimi naweza kupea depression. Naweza kutusi nikupea depression in one day. Asinijaribu. Ambio mbirikima asinijaribu. Ajaribu mtu mwingine, asinijaribu mimi. Asiwahi nijaribu mimi, na asidanganye na Poskan, na asidanganye na Aisha mwenye ameachwa na bwanake. Aisha mwenye amedinywa for 17 years, alafu ametupwa kama umbwa nje. Ametupwa kinembe ikiwa imeseeka. Kinembe iko na nini na white na nywele za white. Mtu mwenye hana mbele wala nyuma. Ako depressed 24/7. The only thing he gets validation on ni kuja hapa TikTok atume gifts ndiye akuwe validated. He, asinijaribu. Wasinijaribu by the way. Wasinijaribu, niache tu nikae hivyo venye nimekaa. Because if they try me again, if I see them even try to diminish me again. Anyway, nawatebirinje. Nawatebirune gavana, I've told them. Msikuje kunililia hapa. Mtu akikuwa na high blood pressure pasuke mishipa hapa ya damu. Mmesikia amekuwa marehemu. Usikuje kusema mimi ndio matusi yangu. Hiyo ni matusi ya kujiletea. Mimi nitakutusi na ukweli, siwezi kutusi na uongo. Jifikirie na hiyo akili yako ndogo kama chapati. Nitakutusi hadi ukwe hey. Tatoshana na hizo chapati zenye niliona Kabuda anatoa Nairobi akichukua US. Nitakutusi utoshana na hizo chapati zenye nimeona Kabuda anatoa Nairobi akichukua US. Lakini mzee na yeye anakulanga chapati mingi aje. Haoni ako overweight achane kuchukua chapati kutoka Kenya? Si bibi akata mwambie anyway. Mimi niko na uchokozi. Kuna watu wenye naanza kutusi wenye wacha nitusi. But anyway, nini kwani ni kesho? Ambia Poskani na ako kamsee. Wanichalipu leo. Let them try me then they will see what I can do to them. Mtu atapata mtoto before time yake ifike. Trust me. Si wanijaribu, let them try me again. I have no mercy on them anymore. I have no mercy on them anymore. Let them try me one more time. Let them speak even in parables about me.
Captain Samir, mambo. Captain Samir, hi. Hi, Samir. We love you, Samir. Samir, we love you. Samir. Samir, unaona venye mnanifanya barua. Samir, Captain Samir, mambo lakini Captain Samir. Unaniumiza sana. Captain Samir, we have breaking news from headquarters.
Aha.
Hii
Mademu ni wadimu hapa.
guys, wait, hii ni life ya nani? Captain Samir. Tuko live ya nani? Hi. Wait, Captain. So, breaking news. Captain Samir.
Ah, nice. Kai wamehang. Mbona wana hang? Mbona wana hang? Mumehang baby girls. Guy. Mbona wamehang? Nani amewavinyia? Amewavinyia waya. We. We. Mbona wamehang? Anyway. Hao wameanguka guys, wameanguka. Wameanguka, si nimeangusha, wameanguka tu. Wamededi. Leo sitaki ku address as the governor. Leo I just want to have good time. Leo governor anataka ku have a good time. Wame on. Miss Mikali, what do you mean by that? Miss Mikali, what do you mean by that? Hao wamepotea. Wamechukuliwa na TikTok. Hi governor, mambo watu wangu wa Kisii. Governor ako poa, governor na maneno. Governor amesema I've given Mbirikimu and Boscan last warning. If I hear them even talk about me in parables, hata nifikirie wananiongelea, I will deal with them babediki and this time round it is going to be a shutdown. Let them try me. Kama wao ni mwanaume na mwanamke, wanijaribu basi ndio waone. Mimi nitawadinya hapa. Mtaona mtu akipata mtoto huku before time yake ifike. I'm not going to tolerate anybody. I will forget everything and I will squish them to nothing. Wanijaribu. Ambia Mbirikimo kama yeye ni mwanamke anijaribu tena, ajaribu kunidisrespect one more time. Then she will know what I'm made of. Atajua maneno yangu si kama ya yenye amesikia kwa hii TikTok yangu inauma na inaumiza kwa roho. Na inatoa hadi ngozi. Very useless human beings talking about me all the time for nonsense. Nitawadinya. Hai Tamima, naona kujanga kwa hizi vita bana, focus. Focus, usikujange kwa vita. Ukiona captain ako kwa vita una focus, unatoka unaenda unapigwa na baridi. Sitaki nikupate kwa hizi vita, hizi vita. Hizi vita si ni zangu. Hizi vita zinakuanga zangu, lakini sina vita mimi. Tuko sawa, tuko sawa. We are good. We are good. We are very good. Acha nilete Feisha nimuongeleshe Feisha nimuulizie alifanyia nini Mbotswana. Venye nilikuwa nimependa huyo Mbotswana, nilikuwa nafikiria nitapata girlfriend sister yake kutoka Botswana. Alafu Feisha anaenda kufanya umalaya nacho. Feisha tayari. Feisha, hebu bado kuju.
Hello, my dear.
What happened? What did you do to my Botswana shemeji?
I'm with Botswana.
Ulimfanyia nini?
Niko na yeye.
Ah, kumbe hiyo siku mlikuwa mmeachana hiyo siku peke yake. Ako wapi nimsalimie?
Ameenda job.
Nenda kazini.
Ameenda job, yeah.
No, so I still have a chance to get my Botswana girlfriend.
Akirudi nitamsalimia.
Mwambie aendelee kuorganize sister yake vizuri. Amumarinate.
Eh, lazima tukupee Botswana.
Na akuwe mrembo na akuwe na matako.
Lakini si kubwa sana.
Kubwa sana sitaki.
Medium iko sawa.
Sitaki kama zile zenye zime niongee mnitacha naweza tacha.
Najua unapenda medium kama Agilo.
Sitaki hizo kubwa kubwa kama za kina nini hao watu wenye wananuka matako kwa kina nani. Ni venye siku hizi anadate shemeji yangu ningemuongelea, but wacha ninyamaze. Wacha nijifunze kunyamaza, lakini wanajua ni akina nani. Sipendi.
Hata mi najua. Lakini still najua nampenda tu.
Salimia huyo shemeji yangu vizuri, mwambie I'm looking for a fourth wife, so anitayarishie akuwe tayari. I'm going to Botswana next year.
Unitaki mimi captain?
Ah, wait, nishaweza nimeshakupeana kwa Botswana tena ni mnyang'anyi.
Sintaachana na yeye.
Haya, hapana, si hata ng'ombe karibu nipewe. Hey.
Nitaachana na yeye walai promise.
Ah, focus, focus. When focus. Focus nipewe. Wala kunitoa ng'ombe tena kwa. Na wewe ndio nimesacrifice ndio nipewe Mbotswana, tena nataka kurudi. Tuende kwanza, tukichukua Mbotswana, tukishapewa Mbotswana tena tutaongea.
Ukiniambia niachane na yeye ni sawa, nitaachana na yeye captain.
Kaka na yeye kwanza ndio nipate Mbotswana basi.
Ah, si mimi niko.
Kaa na yeye mpaka ni make sure nimepata Mbotswana. Nikishapata Mbotswana ndio sasa mwachane basi. Ndio urudi home.
Alafu tukiachana unichukue ama?
Ah, sitarudi tu home, hapa ni home. There is always
Lakini tuko wengi we.
pesa imetosha. Unajua
Sidhani na hiyo kiazala. Eh.
as long as usilale njaa, hiyo ndio kitu ya maana. Ukilala njaa nayo, ai, kwani niache. As long as usilale njaa na nywele yako itengenezwe na makucha iko sawa, alafu wazazi wako wako taken care of,
Na ka account kanasoma vizuri.
Na wewe pia uko na kitu ya kufanya, na wewe uko na kitu ya kufanya.
Kidogo. Eh, iko sawa.
Alafu umedinywa na unatosheka. What else will you ask for?
Afu unadinywa vizuri.
Ah,
Unajua mapenzi ni tamu wewe. Ukiwa na anayekupenda.
There's nothing to worry about. In fact, niliambia mahali nafanya kazi nikawaambia as of 2026 I have to go to Kenya at least 3 times a year. So they are very much aware. So this time round I'm coming instead of 3 months at once, I'm coming 3 months in a year. Na kama ni hiyo
3 months unaenda campaign ama?
No, this time round ni ya ku 2026 ni kuongesha familia. Lazima niongeze familia.
Ama unaenda kuona ka junior?
Kachuni gani? Kachuni yako ni kangu, sema huyo ni wangu. Hiyo sasa unajua nikishaweka mimba ndani sipiganiangi mimba hiyo niliacha. Sasa hiyo mimba itakuja tu. Si hata chileta peke yake sasa hizi kiburi itashuka tu eventually. Utaona tu. You will see, you will be here. You will be my witness.
Itashuka hata mi najua itashuka. And very soon you guys, najua hata mtakuwa pamoja.
Kiburi itashuka.
Ama utachukua
Ah, pamoja na hatuwezi kuwa nayo. Wacha nikuletea mademu uone wenyewe. Wacha nikuletea uone.
utachukua junior umpeleke huko US.
Ah, ah, akiwa Italia.
Nimesema Samir achana na Dar es Salaam. Alafu Samir siku hizi ako na boronono sito Samson. He deserves 10 women. Samir deserves 10 women. Let nobody tell you shit.
Wacha makofi. Ai,
Ona, Captain Samir,
mbona nataka kunyonga?
you deserve 10 women.
Eh, now you know.
10 women.
10 women.
Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
Yeye amesema
Alafu hao wengine watano, We love to decide. Wakuleta Princess Kimani wa weekend watatu. Alafu Kisii tengeneza sanamu ya Captain Samir. Captain Samir atengeneza sanamu sababu Captain Samir amefanya Wakisii wakakuwa famous. Amefanya jina ya Wakisii. Wewe kwanza umsana anakuja from the bottle.
Yeah, she's a rich girl.
Samir, Wakisii watengeneza sanamu kama ya Dedan Kimathi, waeke Kisii Town.
Huyu akitoka
Wewe ndio unafanya tuwajue, kama si wewe hatuwezi jua Wakisii.
Ah, mke wa kweli.
Alafu Samir anadinya mpaka mbilikimo wanatii. Samir anadinya mpaka mabilikimo. Sasa
Ah, ai, huyu ni rafiki yangu. Huyu lazima tutakuja kujuana. Huyu hata kama hata nimfollow.
umekana moja, umeka filters. Umeka filters. Mbona mnataka filters?
Eh,
Baba, baba.
tuonyeshe matako. Pia huyu anakuja onyesha matako vizuri.
Rudi hivi.
Ah, love it. Hata nimekufollow.
Ashi Captain Samir.
I don't follow people. I nimekufollow.
Mimi boyfriend zangu zenyu kwanza hawana mbona. Captain Samir hawana mbona na hadi na kilikimo toshi yake. Kuna vile na kilikimo kwa shida. Inaingia ndani kama sandal. Wake mafupi wako na shida kama sandal. Kama Captain Samir anaweza piga kilikimo toshi yake. Wa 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 wa. That is a very big in your life. Captain Samir tumesema leo from headquarters.
Headquarters.
Headquarters. Captain Samir atengenezewa sanamu Kisii. Sijui sanamu inaitwaje na Kikuyu. I'm not so furniture, but Samir like a dummy. Samir like a dummy. Captain Samir atengenezewa.
Mhm. Love it.
Alafu
Aha.
Captain Samir, Mungu akupe maisha refu, tuombea hawa wasichana, sababu Mungu amekubariki na ngono ya kutoka wasichana wasikie utamu. Mungu akupe maisha marefu, watamba wasikie vizuri. Endelea Captain Samir, unajua kuna mademu wanapenda kutoka, so Mungu akupe maisha refu, kufurahisha wasichana wengi.
Ah.
Endelea Captain Samir, usichana msichana mmoja.
Ya msichana mmoja kupitia kwa kama mbagazi.
Captain Samir to the world. Mungu akusaidia na nguvu za kiume kama Samson.
Eh.
Mungu akupe nguvu za kiume kama Samson. Utosheleza wasichana huku. Wasichana huku wako na wanaume hawajui kuwatamba.
Samson akili kama ya
Wasichana wanalalamika watoto vizuri.
ha?
Captain Samir, tumekupea hiyo kiti.
Akili ya Samson.
Unawapiga mpaka kubwa zinatetemeka.
Mm.
Unawapiga na wasichana vizuri wallahi. Hiyo kubwa wale uko nayo. Captain Samir, ukisikia tengeneza sanamu. Captain Samir wako na bara takatifu. Mbona mnataka future? Wewe basi naanza sema taka taka. Wewe lazima utenge na taka. Ya usiwe Captain Samir sio mchezo.
Hey, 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 ayo, ay, hapa, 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 eh, tingishwa, tingishwa. No, Captain is a man of a good heart. And Captain loves women. And the captain takes care of his responsibilities. So, wewe tu ukisikia kuna kitu captain anafanya tu simama tu na captain, wachana na mambo mingi. Wivu wachana nayo. Wivu wachana nayo. Penda tu captain. Just penda tu captain, wachana na wivu mingi. Wachana na mambo mingi na porocho. Just pendana tu na captain. Huwezi jua. Because this is the next millionaire. This is the next billionaire. In fact, I will be a billionaire by the time I turn 40 years. So nijue tu mapema nikiwa millionaire. Because nikikuwa billionaire kiburi inaweza panda nisikutambue. Tujuane mapema sahi. Destined for greatness. Na venye umesikia ama demo amesema mabibi nao mnipee hata 10. Because I'm going to build a kingdom. There is too many single women out there, man. If you are a man, most if you are in Kenya, you need to marry at least 3 women. Because there is a lot of single people out there. We lazima tusipe hiyo pengo yenye imeachwa. So if you are a man in Kenya and you are well capable, get yourself 3 to 4 women and take good care of them. Then we will have a society that is functional. But if we let these women be single mothers out there, we are not going to save ourselves. So if you are a man and you have money and you can support 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 women, take them, we will support you. Support those women, support those kids. Make sure we have a good families out there. Jenga nyumba, weka mapipi huko ndani na watoto waende shule nzuri wasome. We build the society. We have too many single mothers. The society is not going to go. We are not going to have a society soon if we allow single mother situation to continue going on. Msiogope wanaume kuoa. Oa. Oh, na oa hata mabibi wawili watatu. If you need advice on how to deal with 2, 3, 4, 5 women, talk to me, I will advise you. We need to make sure that we take care of our women. It's not okay for a woman to suffer in any form or shape. Women are to be taken care of. And as men, we are here to make sure that our women are treated with respect, they are taken care of. These are our queens. We have to treat them like who they are. Find yourself 2, 3 queens, treat them really good, put them in a level that no man can touch them. They are your queens. They need to live the best life ever. They need to have everything they want. They just have to make sure that the Paris is okay, the kids are okay. These women, most of them wako na akili mingi kutuliko. They will assist you, wana sensing danger mbali. Hautauliwa ukiwa na mwanawake kando yako. They sense danger before you sense it. They will protect you. That's why I like women. I like women because they wako na instincts zenye hatuna wanaume. So as a man, surround yourself with a lot of women, as many as you can. And love them to death. Take good care of them. Give them everything they need because they deserve it. Yaani mwanamke akuwe mrembo hivyo alafu hata utaki kumu aje sasa. Aje sasa. The kings out there, take care of your queens. Take care of your queens. As a man, most of you are a kissing man and you have resources.
And you can support 2, 3, 4, 5, 6 women. Support those women. Take good care of them. Mwenye analeta anybody who is not loyal, you cut them off. You will replace them with another one. And life inaendelea. We have no time to cry. Loyalty is nanyi wanawake, as men we value loyalty. Loyalty is the key. If I cannot trust you, I can never be around you. Sasa kama yeye nikiruka njia uko hapa unauma hapa na unauma hapa, then yeah, you are going to suffer in these streets because I'm going to encourage my boys to punish you. You'll be used and damned because you are not worthy. A good woman is a woman that a man can trust and can put his faith in her. So, as a woman, learn to be loyal. Learn to be loyal and learn to be faithful. That will take you very far. Because men, we like that. We like women with respect and then women who are very loyal, huh? And truthful. Those are the people we are looking for. Sasa wewe, Samiri nisaidie mia. Ruth, endelea kuombaomba mia. Wewe utaombaomba mia mandugu zako, madada zako wakiolewa, wewe unaombaomba mia. Utaombaomba mia hapo madada zako wenzako wakiolewa. Because you are focused so much in the mia, you lose the points. If you could have put the same energy to develop yourself and become a good person who can attract a man, ungekuwa umeolewa na utakuwa hizo mia zinaingia kwa nyumba kila siku, hata utakuwa unaomba mia. Pesa siko hapo tu unatoa unatumia venye unataka. Yeah. Invest in yourself, make yourself valuable. So that nobody can dismiss you. Make yourself a woman of substance, a woman that a man can trust. Si kudinywa left, right and center kila usiku. Umekuwa na mileage. Uko na mileage, umeona diki kama sote. Then you want a man to respect you and focus on you. Aje sasa? Never. Mimi siwezi date, I don't want, I'm not interested in a woman who has fucked more than 10 men. Even 5 is a lot. Even 5 is a lot. If I have to deal with 5 dicks zenye wamekudinya, it's fairly is a lot. You know, if you are talking about 10, is a different situation. So mwanamke bana, hey, mimi I'm very picky. Very picky in that sector. I don't want to be associated with. Najua mtaniingilia mse. Anyway, mniingilie nyi peke yenu, siwezi waambia venye mnataka kuniingilia. It's okay, I will say the truth. I will say what I believe. Mkuje kusupport Kiambu Town. I sell fruits and juices. We will come and support you. We will come and support you in Kiambu Town. Guys, go support that lady in Kiambu Town. Anauza matunda, lakini msimsupport sana asahau kuolewa. Msimsupport sana asahau kuolewa. Because we want her to get married.
Captain, habari ya leo Mr. Governor. Mr.
Governor,
Governor, Governor Kisii Town.
Governor
Nimeona Jose hapa na namwandikia comment, sijui kama iko filtered aoni.
Joseph Wachapo, mwambie hata ajifiche kwa choo, hata aende aruke wapi. Joseph Wachapo, wewe ndio unatengeneza chapati na tukupembelezi.
Jose Captain ana give back to society on
Hata ajifiche wapi? Kwanza nimeongea na Minuwei ndiye anamunulia mafuta ya mandazi na unga wa mangano. Jose,
Hi Tam, hi Captain, hi Tamima.
wewe ndio unatengeneza chapati za
Jose, huoni message yangu?
Guys, nimeiona ma mbona imereply.
na
Una reply.
Minuwei amesema anakutumia mafuta ya kutengeneza chapati na unga ya ngano, and wewe ndio utatengeneza. Mimi nitakupea tu zawadi kidogo ya kukushukuru, but we are giving back to the society and this time round we want to prepare, but I'm coming.
Yeah.
Unajua ile yetu yenye tunafanyanga ya pipeline,
Eh,
Hii ni tofauti, hii tutapeleka CBD.
Yeah, ile yetu ya
Ile ni tofauti.
Jose, hii tutapeleka CBD.
Hii itakuwa kwa streets, lakini ile ya nini tutakuja kukusupport wewe. Mimi na Jason bado tunakampisia. Na tutakuja kukusupport, and this time round we want to do a challenge of 3000 chapatis. Last time tulifanya 1500.
Hey, right.
Na hizo zitanunuliwa, but before that tunaenda kwa streets on the 18th, on the 18th of December we are going to the streets. Niliongea na Miniwoi leo, yeye ndiye anakupea mafuta na unga ya chapati. Tutakupea watu wa mkono.
Na tutazifika mapema
Tamima atakupea watu wa mkono wa kukusaidia. The goal is to make as many chapatis as we can make with what we have, alafu tulete kwa street. So Tamima atakupea watu wenye unataka. Kama unataka watu watano, wawili, wanne, wewe kazi yako ni kusupervise to make sure chapati zimetengenezwa. Tutalipia kila kitu.
na vile zitafika.
There is nothing that you are going to expense. Like yewe, what we need from you yenye utasaidia kutoa to the society ni skills zako. Hata makaa yenye utatumika tutalipia, mafuta tutalipia, unga tutalipia. Wewe sasa kitu yenye tu inatusaidia ni skills, your skills, kipaji yenye Mungu amekupea, na wewe hiyo ndio utasaidia kupeana kwa watu wa streets.
Yeah. Sawa, Captain, nashukuru sana.
Na so the 18th, sasa wewe kwa biashara yako jipange vizuri, ujue on the 17th hiyo night ulali, kwa utakuwa busy kutengeneza hizo machapati, mta coordinate na Tamima.
Hapo hapo.
Tamima atakupea wasichana ama wavulana ama wanawake ama wanaume, atakupea watu wenye unataka, alafu mimi I will make sure umepata hiyo unga before then.
Ni sawa.
Eh.
Sawa, Captain.
Okay, so nyinyi coordinate mkue ni Tamima coordinate ujue ni akina nani wanaenda kusaidia Jose, na mimi
Watu wanaweza jitokeza tu hapa kwa TikTok, hapa tu kwa platform tu watu wanaweza jitokeza.
na mimi I will coordinate with Miniwoi to make sure hizo unga at least imefika kwake no later than on the 12th, 15th, like the 13th ikuwe ya mwisho, tarehe 13th ikuwe ya mwisho, ndio at least upate time ya ku balance, kupanga mambo ujue.
Yeah.
So the 13th of December will be the last time, like utakuwa umejua what you are dealing with, so that if you are asking for more manpower, then we can ask for it in advance. At least tutakuwa na siku mbili za ku muscle more manpower, na ikiwezekana watu wamedonate unga mingi, tutatengeneza chapati hadi tufunje rekodi ya chapati mingi zenye zimetengenezwa in a one day.
Hata unajua nilishaenda kwa meet.
Because sisi we are here and we are very serious and we want to support the community this Christmas.
Christ mama shasema pia ako hapo where I can help. Yeah, tutakwambia bado tuko na time ni 18th of December.
We will need people. We will need people because I'm very sure probably most people will show up and tutapeana, tunaweza pata tukipewa bando hata 10 za kutengeneza chapati, we will need like 20 people saidiana kutengeneza chapati, because that will be like probably 20,000 chapati zimetengenezwa. So we have no limits. Na kama itabidi hata tusaidiane ni mitaa miwili, hata tutoka hapo Kipela, sio hapo, tutoka hapo River Road tuende kwingine tupeane chapati. We want to spread the Christmas love to everybody and everyone. Kila mtu atakula chapati za Jose wa Chapo. Chapo, wewe Jose wa Chapo, hiyo siku tunataka ukuwe supervisor, making sure everything is done. Hata tutataka uingie kitchen, tutakupea watu, wewe ni to supervise to make sure that everything is going by the plan. Wewe ni kuwatengenezea kwanza unga. Unajua mambo na chapo, mwenye anatengeneza unga ndio kusema unga, mtu asipotengeneza
Yeah, mwenye anapiga hiyo unga ndio kila kitu.
hiyo ndio kitu ya maana. Hizo zingine unaweza funza mtu venye ana spread unga, venye anatengeneza kwa jikoni, hizo we can teach people. So if you want to learn on how to make good chapatis too, this is your chance to serve the community and learn on how to make good chapatis. Jose atakuwa anapeana free classes as part of the giving back to the society. So Jose, thank you so much. We appreciate you. Mimi, thank you for coordinating this.
Ya, nimemuona nikajua sijai muona tena, alipotea online siku hizi haonekani. Sijui aliomoka.
Ni venye akaunti yangu iliendanga na nina ile ya kwanza. Hii nilitengeneza.
Kwani ulifanya nini na wewe?
Hii nimefollow kwa hii.
Sasa unafanyanga nini account inaenda?
Kuna mtu aliniambia ananibaia chapati, kumbe ni wale wezi.
Ananya
Sasa huyo mtu alikuwa ananiambia atanitumia $7, kumbe ni hao wezi. Nikawapia kodi ikaenda.
Yes.
ni
Shit, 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 shit. Yeah, hiyo ni ngumu because mimi sijai kuona ukifanya anything.
alichukua.
Yeah, Captain, by the way, mimi huwa nakushukuru kila wakati nikikuona juu umenisupport kabisa kabisa.
But si ati
Sasa hivi mahali niko hapa, support yako imenisaidia pa.
sijakusupport but wewe utaona support, utaona support this year, this year ndio utaona support. Wachana na hiyo unasema it's support. Wacha tuingie tumalizane na hiyo kwanza, tumalizane na hiyo ya River Road ndio sasa this time round I'm coming with Jason na Jason I'm very sure hata nikimwambia atoe 30,000 atatoa 30,000. Utatengeneza chapati hadi ufunjike mgongo, lakini tutanunua kila chapati tutanunua na 20 20 shillings. Tutatengeneza chapati sisi tutanunua zako.
Wow,
Tutakufanya vibaya this time round.
Ameanguka na net.
nashukuru sana sana.
We want to support you until you can support others. Hata we in the next 4 years from now tunataka ukuwa umeandika vijana kama 20, 40 wenye wanaku
Ni kweli mimi by the way, sasa natamani kuja nifungue branches ya niweke vijana vijana. Juu hata vijana wasaidia na familia yako, wasaidia watu wengine.
Tamima tu, I want mufungue biashara, muandike watu, muachile watu, muendelee. Hiyo ndio furaha yetu. Tukiona nyinyi mmepanuka huko, hata mimi nikikuja hapa Kenya ni siwezi kulala njaa. Naweza sema ah, acha niende nikule chapo na chai kwa Chose. Ama niseme niende kula nyama kwa Tamima na ama niende kukunywa pombe kwa Nyakwala. Yes, sasa that's what I want. I want you guys to continue.
Kutembelea saa Monday moja, juu Monday sikuangi job. Monday moja nitakutembelea job.
Continue to develop yourself and whenever we have a chance to help each other, don't shy away from share. Unajua ni afadhali uambie mtu I need help, mtu akwambia ana haiwezi kusaidia but atakuweka kwa akili. So do not keep quiet. Unajua sometimes kama Tamima asemangi. It's like share your ideas. If you have something where you need help, unaweza niambia mimi I cannot be able to help you but nikitembea.
Captain uko na mambo mingi man. We.
But we want you, usikuwe wewe hapo unapigania watu wengine, jipiganie kwanza. Unajua hata kwa aeroplane unaambiwa weka mask kwanza ndio usaidie mwingine kuweka mask you breathe in. So we want you guys to be developed. Mi nataka Tamima, mi nikikuja Kenya nipate, yani you are set, you are good to go. Hata umeandika watu wawili watatu. That's what I want for you. So do not shy away. We can't keep helping other people when you guys are in need. So don't fear, don't fear asking. Hata nisipokuwa nisikusaidia, nikitembea kwa streets hapa nipate mtu mwenye anaweza kusaidia, namwambia kuna dem mwenye ako na vision mwenye anaweza saidia. That's another thing. So don't fear. Share your vision, share your plans. Si lazima ni somebody will come, trust me.
Amina complain.
Somebody will come, somebody will come. So tukiongeanga na nyinyi hapo chini ya tent, msinyamaze. Tell us what you need. Somebody will come. Mimi najuanga Mungu venye anafanya. Somebody.
Captain, mimi nataka tu dryer, dryer. Mvua ikinyesha, kwa hiyo biashara yangu ya laundry. Challenge nakuanga nayo tu sasa ni
Dryer ni how much? Dryer yenye unataka ni how much? Unaweza pata mtu, kuna mtu anasikia hapa tusaidie. Nayo hata
dryer.
ni how much dryer?
90K.
Hiyo si dryer ya ukweli, hiyo ni dryer ina dry nguo tatu. 90K. Dryer poa ni tu.
XUK.
Dryer poa ni tu.
XUK second hand, second.
Ah, second hand. Mbona unataka vitu second hand wewe?
Si tunacheza na
Ai. Wewe unaona Mungu wako ni wa second hand. Nani alisema Mungu wako ni wa second hand? Unaona venye watu mnajilimit. You are dreaming small.
Aki. Na vile anaitikiwa vingi.
Mbona unataka vitu yenye ni second hand wewe?
Si ni expensive dryer mpya.
Okay, let me dream for you then.
Guy.
If you don't know how to dream, let me dream for you. We will buy you in this one days, this one today from today. No later than March, tutakunulia dryer ya 250,000. Dryer yenye unaweka, unaona hizo zenye unaosha mara tatu unaziweka sote at the same time. Dryer kubwa.
Aki mvua ikinyesha tu, hiyo tu ndio challenge. Mvua ikinyesha. Alafu sasa hiyo the funny thing ni hiyo time ndio makastoma wanakuja. Hiyo time kuna juu unajua sasa wanajua ni wana sasa ni sisi wanatutegemea.
Kukuja sisi watu wa kufua kukuja wanapata wewe pia unategemea hiyo jua juu unajua ni
You need the best dryer ever. Dryer yenye inachukua round hizo tatu za normal machine hizi sijui ya 25 kg inachukua hizo tatu na dry. That's the kind of dryer you need. We will miss that push for 250,000. We need to dream big. We can never dream with second hand. Second hand yaje sasa? Kwani huyo Mungu mwenye alisaidia mwenye akanunua first hand sisi hawezi tusaidia ama sisi si wa huyo Mungu? Hey, we have to dream big, oh. And I can promise you, promise me, I can hold me accountable. Kama by April this year hautakuwa na hiyo dryer, then mimi Mungu mwenye naomba si Mungu wa ukweli. Then mimi basi niseme tu naomba devil worship because my God, I know if I believe in something it will happen no matter what.
Sawa gavana. Gavana kusema na kutenda.
Na utakuja hapa kupeana ushuhuda useme ni ukweli captain alisema sijui nini ilifanyika ama nani alifanya. Nilipata dryer ya 250,000 na ndio hii hapa, na utaonyesha watu, utawapea hadi picha cause mimi I believe in what I know.
Na nimeget.
I know how the God I serve. My God mwenye naomba si Mungu wa kupeana vitu za second hand. Vitu za second hand huko huko. Mi hata sitaki, hata nisiwezi taka hata Mungu anipee kitu yoyote in second hand. Hata girlfriend sitaki anipee second hand. Siku hizi naombanga peri mpya. Na Mungu anajibu maombi.
Eh?
We yeah, we refuse. Mimi I believe in, hey, it's about belief. Wewe Mungu anasema ukuwe na imani kidogo kidogo tu hivi inaweza songesha mlima.
Mm.
Hey, wewe. Mimi
Niache kufikiria, niache kuomba madogo.
and I'm telling you, and I promise you, at that time, within that time nitakuwa Kenya. You will be my witness. And I promise you, you will come here and tell people, I can prophesy utakuwa na the biggest, one of the biggest dryers that you have never seen in your life.
Yeah.
And kitu yenye utakuwa unalilia watu hapa ni stima sasa, because itakuwa inakunywa stima mingi. Utakuwa unasema, afadhali kunywa stima mingi lakini unakausha nguo zote kwa
Hata si unaona sasa kama hiyo unaona mtu akikuja sasa hiyo unaona akiwa desperate na hiyo mvua anafika bei juu unapata sasa hiyo ndio anataka kuvaa mvua ndo hiyo weather ni mbaya inabidi tu afike bei.
na hiyo unajua inakaushanga vizuri, ikaushangi na vibaya.
Eh.
Alafu I will tell you, use the fabric softeners to kausha nguo inanukia vizuri, alafu inatoka ikikuwa soft.
Mm.
Hey, hii biashara wewe nitakujenga. Trust me, hold me accountable to that. Because mimi najua kabisa tunafika next year kukufa naye hatukufi. So hold me accountable to that.
Fukuvi.
Mimi I will talk to my God. Kama hatutapata mtu mwenye ananunua hiyo nini, nitanunua mimi na pesa zangu. Because I know God will give me the money.
Tayari. Mama, sawa. Thank you in advance.
Second hand, never. Second hand, we refuse it. We don't want it. God, we don't want anything second hand in our lives. We want new, new stuff. As new as we can get. Captain, mimi nataka kuuza mayai na nyanya toke kwa nyumba.
Inshallah.
Si watu tumenunulia hapa vitu za kuuza mayai. Ama nikuje kufanya hivi, what I will do is this by the way. Kuna jamaa mwenye nilisaidia akakuwa na nikamfungulia biashara ya kuchomelea hii wiring whatever. Unaona?
Ndio.
Watu anatengenezanga, he can make you anything. He is so talented. Anaweza kutengenezea anything by the way. Anything that can be made, he can make it for you. Yenye inachomelewa. Ama nianze kumwambia atengeneze trolls za kuuza mayai alafu tupeanange. Nimpe kazi. Because kuna watu wengi wanataka kuuzanga mayai, lakini sasa kila mtu atauza mayai. Maka bado kuna hiyo market.
Eh, hiyo mayai iko kwa market.
Mpandisheni woo wale amepanda. Na kwa nini mko na 00000 na vile niko na pesa? Eh? Kwa nini mko na 000 na vile niko na pesa? Wacha niwapee mapenzi leo. I love you. I love you.
Haki ya Mungu.
I love you from the bottom of my heart. Unaona vile
Really? Really?
Sasa hizi ni mapenzi gani? Wewe kaa tu na mapenzi yako.
I love you. I love you. Sasa nimechange mind.
Oh my God.
Huyu wangu akuje kwa sababu amekuja.
Kwani tunanuka ndio tunapewa perfume?
Wangu kuje nikuganyeka kitu. Sasa wacheni niwaambie. Wangu nimekusikia kwanza kuna mtoto nitakupatia. Sasa sikizeni, nimechange mind yangu. Because nimeona ninataka kuchange account. So kwa sababu nataka kuchange account, eh? Nataka sasa ukuje na G-string. Nakuja na account ya Amerika, niko na account ya Amerika. Ilisajiliwa Amerika. Nataka mkuje na G-string. Ukija na G-string, hiyo matiti yako naomba uweke kama sellotape, hizo nipples. Nipples ndo tuliambiwa tusionyeshe kwa umati, but the meat itself it has no problem. So I've just changed my mind, naenda kuchange account ya Amerika na nyinyi ndo mtakuwa guest of honors, guest wangu sawa, Team Yellow mtakuwa guest. So mkiona mtu mwenye ambaye ako vizuri, eh? Na please usije ukiwa na tumbo kubwa because I just want to see how the G-string has fitted you. If I tell you 360 I can see venye imedonjo, ukigeuka hivi mbele naona mali imetulia. Na hizi ukikuja na tumbo kubwa mimi nitajua umevaa G-string ama umefunga towel ama umefunga mkanda ama umefunga mzizi. Eh? Leo ni Sunday. Sasa tufanyeje na kuna pesa? So nikae tu na pesa yangu. It's okay. I've changed my mind. Leo ni Sunday. Let's go. Leo tuendelee na udaku.
Spoil na hiyo pesa. Kwani ni kesho?
Ai. Wacha basi tumeambiwa leo ni Sunday tufate protocol za
One minute. One minute, natafuta ile dress nilitoa, sijui ilienda wapi, ile ndio ingeweza kushika.
ulikuwa umelewa ukaitoka, fikiri umerusha kwa kabati, kumbe umerusha nje. So ilishaenda hiyo. Eh? So mmesema leo ni Sunday.
Antisi hao walinipeleka kwa Merupiti. Chemu, hey, nilikuwa nimelewa. Wow, wow, wow.
Sana.
Tulisimama ukakatika wewe nikafunga kamera.
Ni kama watu wamekataa nisiwapatie pesa. Poleni. Leo nilikuwa najisikia mgenerous, nilikuwa nataka tu nibaki empty. Nilikuwa nataka nipeane pesa zangu zote, nibaki bure nianze fresh. But ni kama watu wamekataa hela. Sikupenda kwenu. Na ni kama timu yenu hataki mkule pesa zangu. Wanataka niwapatie wao. So unaona vile wanaanza kuleta story. We are talking about money, wao wananiletea stories za nini? Za Meru Pretty. So unaona vile wao walivyo, hawataki niwape pesa.
Aki anti, hatuna time ya kwenda sijui kusimamia watu sijui wape pesa. Tumechoka please. Atukuje tuanze kuangalia matako na matiti.
Unaona wamekataa.
Ama niwadansia tu nikiwa naked.
Hapa mimi niwaoneshe tu matiti wanipe hiyo, wanipe ile kiti.
Unaona vile wako selfish, wanataka wao, si nyinyi. Unaona?
Tafuta tu watu watano wapatie unga, lakini si ati watuonyeshe matako.
Nyinyi unga kwenda wapi? Na wazimu mimi. Nipeane unga na wazimu, tafadhali wakapike mchanga. Si walale.
RC tuwaoneshe, RC tuwafanyie show bwana.
Mimi nataka wanionyeshe sehemu zao za siri, period.
Kama nataka ai, wache ikae.
Tafadhali niseme ukweli, nataka
Haya, leteni matako kubwa kubwa. Only big matako kubwa kubwa.
unga, si wapike mchanga. Si wapike mchanga.
Ah, wacha mie.
Yaani mchanga.
Na ni Sunday. Oi. Haya, leteni matako kubwa kubwa tuone.
Ai, matako gani unaona sisi? Ai, walete matiti.
Ah, ah, hatutaki matiti. Matiti tuko nazo hapa, tumejazana.
Haya, sasa leo si mmesema leo ni Sunday ama?
Ni Sunday, hatuna time ya hata nguvu hatuna jameni, sio kusimamia watu kuona
Yeah.
Sunday please.
masuruali
Imagine.
Ndio ibada kanisa.
na machupa. We, sio hivyo, hatumaanishi hivyo.
Haki anti leo ni wewe ni mchokozi.
Kiongozi mwema, moyo wangu unakuhitaji,
Hi Josie. Acha nikusalimie vile anti leo
Haya.
ametuambilia sijui aje.
Si mmesema ni Sunday?
Yeah.
Watu wametoka church, haimaanishi uweke nini. Ni Sunday, yes. Watu wametoka church.
Nikuite hivi leo nakuita nisikie mbali nami
Wachana na mtu anatubu dhambi za jana.
peke yangu Mungu wangu.
Endelea, shauri yako, jiombee peke yako.
Haleluya.
Dunia hii ina mambo mengi sana Baba,
Hata mliomba tangu mmeamka.
sasa dhambi imetawala dunia,
Nishaokoka mimi. Pesa yangu acheni nipeleke kanisa.
waliokoka wengine wanarudi nyuma. Mimi napenda nikupendeze Mungu, upendezwe nami, niyashike maagizo yako nifurahie.
Haleluya. Jirudie kwa Mungu wako.
Neno lako Yesu likae
Ujiulize ulimkosea wapi. Anakuita.
Baba, uniongoze, bado nakuhitaji,
Haleluya.
Yesu kiongozi mwema,
Mimi najua nyimbo mahali pamoja hapa.
nakuhitaji, niongoze nivuke salama.
Uniongoze kabisa.
Ulisema na kushindwa, nikuite
Hivi leo nakuita.
usikie, usiende mbali nami.
I love this song by the way, guys. Cheki guys, nilikuwa napeana pesa lakini sasa Roho Mtakatifu amenigusa. Nikakumbuka kuna mayatima, kuna wajane, kuna watoto, kuna kanisa. Sasa afadhali pesa yangu nipeleke kwa kanisa nipate kubarikiwa. Sasa hii napea mtu hapa alafu anaenda kununua nayo ngono na wazimu, sikupi, sipeani. Mimi at first nilikuwa sijaokoka. So nilikuwa mwanadunia.
Na single mothers, kuna single mothers wanawake.
Na single mothers kujitakia, unaenda kulala na mwanaume mwenye hana pesa kwa nini? Hiyo ni starehe yako ya mwili wako, usiniletee. Hata mimi ningetaka kuwa single mother ningekuwa, lakini since mimi najichunga najilinda, ndio maana mimi si single mother. Mabwana wamejaa hapa, kina Starboy, kina Karembo, mpaka wanakuwa wanawake. Mnasema mmekosa
Yaani wewe umesema ile siku utapata bwana mzuri ndio utazaa. Ile siku utapata bwana ambaye atakulelea watoto. Hiyo ndio siku utazaa.
basi.
Wow.
Mimi ile siku ndapata bwana ataniweka kama kwa nyumba housewife. A housewife na housewife si ile JB, hail to the no.
Ehe.
Housewife ile housewife ya kupelekwa shopping. Ya kupelekwa shopping Dubai, London, vacation Maldives, Bali, hizo.
May that love and partner locate you. Amen.
Amen baby girl, amen. Tuendelee na udaku. I wanted to be stubborn. Ngoja unataka niwasumbue guys. Unajua nilikuwa naona niliwaona niliwakuta mmelala hapo kwa world. Nikasema wache nije niwamtangalia, ngoja niangalie nibaki na coins ngapi kwanza ni wa gift. Msije mkaniletea kisirani hapa.
Auntie, tulikuwa tunaongea juu ya politics.
I hate politics. Are we good? Ama niwatumie Simba. Niwatumie Kitilin, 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 Kitilin.
Thank you, auntie.
Unajua leo nawasha
Mbona umetuma chemu ya 1K?
sina mpenda.
Unanitumia I love you as what? Unitumie Kitlin bwana. Ah.
Sinatumia.
Oh, huyo ni Prince. Nilikuwa nafikiri ni auntie ndo ametuma.
Guys, nimeishiwa. Sawa, sina pesa.
Uongo, ulishasema uko na pesa. There's power in the tongue. Haujui hiyo auntie?
As in, sina coins babe. Sina coins tena.
Haya. Haya.
Kwa hivyo wenye watakuja saa hii mjue sina coins. Zimeisha. Hizo ndo nilibaki nazo kwa birthday. Sina tena. Unaona? Sina. Wenye watakuja saa hii
Asante though, tunashukuru.
Shukuru. Thank you.
Tunashukuru.
I love you so much.
Bless you. May you be blessed abundantly.
Thank you, Auntie.
Amen. At least mko na 400 guys, haya tumeni, mtu watumieni. Watumieni hao wasilale njaa. Watumieni hao wasichana wasilale njaa. Haya ndo muhimu.
Haya, Wild, geuza topic. Hebu nielezeni kulikuwaje kwa Meru Pretty. Nasikia mimi wacheni waambie nimekuta ma messages hivi. Ati sijui nimtoe, sijui nifanyeje.
Asubuhi, yeah, she addressed Ati.
Kulala nimelala. Ehe.
She addressed Ati and people were thinking walikuwa najaribu amute asiongee chenye kilikuwa kinakwaza. But anyway, she ended up, she talked what she said, she said what she said, and eventually she ended live. Sa ulikuwa unapata messages za kuambia
Hapana, si ati watu wako wanataka kunini. Watu walisema tu aende apumzike, ni siku yake, alafu kesho.
Alete, nimepata messages za kusema nimtoe atoke achambe kesho.
Si ati watu wako wanataka yeah. Juu alikuwa it was a day. Alafu Lady J alikuwa hapo anambia, baby endelea. Charaza. Yaani Lady J alikuwa anataka tu hakuna.
But then Lady Jacqueline alituma nini?
Alikuwa very controlling
Meru Pretty, it is high time you choose.
Lady Jacqueline ni kaa ati tu.
Yaani akisumbua.
Hey, Jacqueline, Lady Jacqueline hakuna cha excuse. But then nikienda nikiuliza baby wangu ati ulimpatia excuse sijui gani.
Auntie Sikiza.
Nani kiki ya machemu nichukueni screenshot mnitumie hiyo ya wangu. Mwende msikize munini anaitwaje huyu? Ati oh sijui niko na shida niko na nini. Hata sisi tuko na shida. Mimi mwenyewe saa hizi nikiangalia akaunti yangu iko zero negative. Kwanza hata nadaiwa na benki. Hakuna unapea mtu gift alafu anakuja kwa live yako. Yaani una bahati, yesterday I didn't want to spoil your birthday.
Nikwambie basi, nikuje nikwambie.
Nilikuwa nimwamshe huyo Lady Jacqueline. Nimtifue tifu tifu. Tifu, wacha nikwambie hata kila mtu alikuwa anataka kumtifua. Lakini wewe ndio ulikuwa ukimwembrace hapo na watu walikuwa wanaogopa kuanza wona Lady Jacqueline because walijua watakuja waekelewe, walikuwa wanaharibu birthday. Sawa?
Hata Bosskhan hakumsikia. Yaani alicontrol life kama oh my God, Lady J was too much to be honest.
Sasa Bosskhan alisema
Unajua hata
Kusema tu ukweli, hiyo
Bosskhan, you will not talk to me
ya Rogers,
ndio ilikuwa aim yake.
like that.
Alikuja tu kuharibu.
unajua Lady J ndiye aliharibu birthday ya Meru Pretty. Meru Pretty hata labda angefika 3M.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa.
Angefika
Sasa auntie, si wacha nikwambie, imagine eti amekuja kuambia Meru Pretty, wait, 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 there's something that I want you to see. Muli akatuma ile lion na mtoto ya 34K ria. Lady J akasema, you know we love you so much. Kwani Muli na Lady J walichanga lion?
z
Hapana, ilikuwa ya Muli.
Sasa kwa nini amekuja kuadvertise lion ya Muli?
Cause ule mama ni mnafiki. Hata sisi tunajenga. Sisi tuko na wazazi wenye ambao wanatumia madawa tena expensive. Sisi tuko na familia zenye ziko na magonjwa tunazichangia. Sisi tumeenda tunasaidia watu wenye hatuwajui ni wagonjwa. Sisi tunasaidia wasiojiweza, lakini tunajitahidi kwa mtu mwenye ambaye unasema unapenda, mtu mwenye ambaye ako there for you through thick and thin. Unajinyima. Lady Jacqueline, usijaribu kuponyoka kwa hii story. Ulipeleka nini kwa birthday ya Meru Pretty? Let's start from there. Let's start from there. Unachezaga kila siku live, unapataga gift. Unataka kuniambia you didn't even set aside for your friend, at you call your friend, hey, oh my baby. Mimba gani wewe unaweza tia mimba wewe na karoti? Tuanzeni wo. Tuanzeni wo. Unaona unatiana mimba na karoti, alafu wewe ukitaka kuja, wacheni niwaambie guys, ni vile tu jana nilikuwa mpole, lakini yule mama nilikuwa nataka nimuinue. Mnajua kuinua? Because alikuja wakati watu wamefika 3 2 million, ndo analeta hayo marinda yake, alafu analeta hizo chuchuba zake za uso, anakuja iti oh guys, ni vile wacha nikwambie, hiyo timu ilikuwa inakustahimili tu Meru Pretty, because wewe ndo ulikuwa unamuinvite huyo mwanamke. Lakini let me tell you one thing, they wanted to chase her away, lakini waliogopa kuambiwa wanaharibu birthday ya watu. You know that? Lady Jacqueline ulileta nini? Na Meru Pretty, let me tell you something. Nikupate eti uko hapo cordial na nani na Lady Jacqueline na kukuletea chochote. I swear this is how you lose friends, because how can you make friends with someone mwenye ambaye hajakuja na chochote? Lady Jacqueline anakuja eti oh I have euros. Sijui ni wao anatumia nini? I have pounds. 20 sijui 2 pounds ama ni 20 pounds wherever. Anatuonyesha zinatusaidiana nini? Hii birthday ilianza kuninio last month. Wataka kuniambia mpaka leo hukujipanga? Eh? Huku kwangu tumekula ugali na mrenda, ugali na mrenda, tumekuwa wakakakamega.
Wacha auntie, ngoja kidogo.
Kwa sababu kisa na maana watu wananiuliza nyama iko wapi, nasema na sevia ninio baby wangu ana birthday.
Auntie.
Goja, wacha, it's not about hata kuleta Lady J, watu wanaleta gift, yeye anasema thank you. I say, oh, that's my girl. Oh, that's my serikali. Oh, ana yani Lady J anaambia mara, oh yeah, that's my, yani oh, gift akiingia, oh Jaboma, Jaboma, we will up Jaboma in few.
Serikali ni wa Diana Rose for heaven's sake.
Oh, mara Jaboma this, Jaboma, hata Jaboma hakutuma hata kitu kidogo, amesifu Jaboma. Yani alikuwa anasifungu vitu za watu, alafu control life, alafu kumute watu, alafu kukatalia hapo, alafu kubishana na watu na kina Boscan. Imagine tunaambia Mary Pretty aende apumzike juu kesho atachamba, haina shida, ni siku yake leo, aende atalala alale. Hapana, let her talk. Hapana, wacha hiyo, hehe, baby talk, sijui nini. Hey, we yani alicontrol life mzima huyo Lady J, na hata flowers hakutuma. Alinibo huyu, nilikuwa nataka kumdrop lakini nikasema wa sitaki vita, nilikuwa nasikia kumdrop.
Hata jana watu walikuwa wanaogopa vita.
Hata watu wengi anti wakitoka hata hawakuaga Meru Pretty at their living. I think wengine tu ni kama waliboeka
Watu walienda kama wameboeka,
hiyo group ya hiyo haipendi hiyo commotion, they don't know commotion.
Haipendi.
kila mtu alidisappear.
They don't, hata wengine hata hawaongeangi, watu kama akina Jerry hata hawaongeangi, they don't. Kuna wengi, wengi hapo matajiri wengi, they don't talk. Sasa yeye anataka kuanza kuongea, kufanya, kucontrol.
Wacheni niwaambie, angeangalia ni kina nani walikuwa na yeye, sio huyo mwanamke mwenye ambaye hata alikuwa hajatoa chochote. Guys, niko na Alexa.
Hello. Ready for setup.
Yes ma'am.
Ah, nilijua.
Endeleeni ni mute kidogo ni mse. Ama mnataka tu set Alexa tukiwa sisi wote?
Alexa sote.
Alexa achangie mada basi.
Alexa.
Uliza kama anajua Lady J.
Amjui we kwanza siwezi taka kuanza kufungua na huyo mama kwa hii Alexa yangu. Alete nuks. Imagine mtu ameenda kuanza kumute watu. Ai? Na hakukuwa all the way. Nani Lady Jacqueline na timu yake anaitwa Pink. Kama alikuwa anajua atakuja na Muli, si angebebana na wale watu wengine? Ama mnasemaje? Kama vile sisi tulienda na timu yetu
Kukuja na Muli, Muli alikuja na timu yake, timu ni yeye alikuwa anadakia tu juu anaendanga kotini na yeye. Period.
Alidakia peke yake, alidakia Muli.
Queen.
Kenye yeye alifanya ni kuonyesha pounds kwa meza kusema ati I'm sorry, I was supposed to recharge but I'm sorry, I forgot about it but sasa ukinionyesha pesa ilhali watu ni birthday tayari inaendelea, wewe unakuja kuniambia katikati ya birthday pole zangu ati pole sikuweza kufika na sikuweza kutuma gifti, lakini pesa ninayo hapa.
Alafu anakuja ana
Hiyo pesa unatuma ama una recharge? How did it help yesterday or how did it solve, ilichangia aje kwa birthday kutuonyesha pesa?
hapo sasa.
Ah, mi Lady J alinibo jana anti. Sikuwahi jua anakuanga na tabia mbaya hivyo by the way, huyu mwanamke kimbelembele, kiherehere. Kiherehere. Hivyo venye Chemu amesema mtu anatuma gift, yeye ndo anasema asanti. Kila mtu ni sweetheart wake, kila mtu ni dada yake, kila mtu yeye ndo anajua. Yeye yani yeye ndio Muli ametuma lion. Lady J amesha unmute. Ah, you see, let me tell you what, Meru Pretty. You see that lion that Muli has sent? He has really struggled sending it. Tuliorganize behind the tent. Nani kakwambia useme?
Muli alisema alishindwa kurecharge, sasa alikuwa anasaidia Muli ajui kurecharge. Sasa ilibidi atafute watu wa kumsaidia. I think huyo
Muli hajui kurecharge,
Lakini
alikuwa one of the
lakini kwa roads alituma lion.
did no, ilikuwa inafaa tujue hiyo
So,
Mbona lakini Muli wao
information saa
anti,
alifanya
hiyo.
ngoja anti, tulia. Hizo zenye alituma si alipewa? Aku recharge?
Ndio mi nasemaje Chemu, hiyo information yenye Lady J alitupatia kuhusu lion ya Muli, was it necessary katikati ya birthday?
Eh? Was not.
Huyu ni ule tabia mbaya, unaleta zawadi na saa hiyo kuna wageni, anaanza kuexplain venye hiyo zawadi alinunua sokoni, akaanguka akagongwa na pikipiki, ndio zawadi ikafika. Nani anahitaji kujua information yote? Si tunataka tu kuona zawadi imefika, hatutaki kujua the struggles you have gone through kuleta hii zawadi. Tukianza kuquestion kila mtu penye pesa alitoa ndio akanunua zawadi, si tutakuwa na mahadithi mingi sana.
She was trying to justify her guilt Because she knew that she should have sent something.
Hai.
And so alikuwa anajaribu kuwa like to make sure like her presence was noted there. Oh, yeah, Lady J came. Hata hukusikia vile walikuwa ametuma Lion na Ralph Muli, and then the way she stated whatever, vile alisema hivyo ni kama she was suggesting alipea Muli pesa ndio Muli arecharge amtumie Lion on her behalf.
Hey, na hata siku yake.
I don't know what she was, that's how she was sounding. But kama ni Muli tu amekuja amejiletea lion yake, why do you have to unajua ongea sana hivyo? So her to me nikasema her she's just trying to justify her guilt for probably not giving anything, ndio akae kama she participated while in actually she should have done better according to vile she has been supported by this person or whatnot. Hiyo ndio nilikuwa naona.
She wanted to come in between hapo mwisho mwisho ndio isisemekane kwamba she didn't make an appearance or yeah, her visibility wasn't seen or heard. But mwisho wa siku hakuna kitu aliweka kwa meza. Mwisho wa siku hakuna kitu ya maana alileta, hakuna chochote hata cha maana, hamna chochote alileta kwa meza.
Fact, alikuja kuvuruga host Chwalo.
So I don't know. Yani sometimes when you consider friends, watu wengine kama hao, please mwekange huko bottom of the barrel.
Na mimi sifichi, niliambia Meru Pretty hivi, on your birthday ndo utajua marafiki zako ni kina nani. So saizi I'm sure by now she knows rafiki zake ni kina nani. Afadhali kama I hope alikuwa anajifanya mjinga pale, alikuwa anaenda tu na flow because it was her birthday, si ndio? Lakini ajue nani, Lady Jacqueline, she's a leech, a witch and a sucker at the same time. Saizi ngoja uone wiki haitaisha, ataeka bonga bonga la fundraising eti anachangia watoto shule wamekosa patipati ama wamekosa chakula. Sasa ataanza ku aim zile 2 million coins zenye ambazo nani amechanga, zenye ambazo nani ametumiwa za birthday, zenye ambazo Meru Pretty ametumiwa za birthday.
Atapelekea Meru Pretty proposal ya watoto wake next year, wanataka wavalishwe paka sunglasses wakienda darasa.
Kitambo. Yeah.
Sasa alikuwa anasema ati yeye alichagulia nguo Meru Pretty. Like what the hell? Yaani nini Lady J kusema kwa hiyo nini, kwa hiyo life?
Ndo unaona ye hiyo information, angalia tena kama hiyo information katikati.
You like was it that necessary?
Yani huyu ni ule mgeni chemu, ukimwalika kwa party anaweza kuaibisha. Anaweza kuaibisha kwa marafiki zako.
Alisema mpaka yeye alichagua nguo yenye Meru Pretty amevaa.
Bye. Hizo ni zile vitu mnaongeanga huko nyuma ya tent, mna whisper. Yeye yeah, anakuja kuzisema kwa umati. Anachukua microphone haswa.
Juu Meru alikuwa anaonesha Titoke nguo yake. Ambaye Titoke, naona nguo yangu. Umependa eh, Lady J, he. Ni mimi nilikunini. Ati mimi ndio nilikuj.
Unakumbuka kuna
Anyway,
Kuna mtu ameuliza swali ya maana, na mbona yeye ajichagulii zake za maana?
mwenye alimwambia,
ai mimi hata nilishangaa.
Yeah.
kuna mtu alimwambia ati naomba unitumie hiyo penye ulibuy hiyo nguo. Lady J akasema ati I will send to you. Alimreply, ilikuwa ni serikali, alimwambia ulinunua wapi hiyo nguo? I need nataka nguo kama hiyo. Lady J akajibu I will send to you serikali. I'm like si ni Meru Pretty ndiye anafaa kusema like nitakonda kutumia. So it's like alikuwa anataka ku take over. Me, I feel like Lady J wanted to be the talk of town. Yeye ndiye akuwe kama unaonanga kama venye Sakina alifanya. Yeye ndiye alikuwa the only talk of the town after birthday. I think Lady J wanted like this now.
Na lakini anasema yeye ndo ananunua, kwani ananunua yeye ndo amenunua hiyo nguo. Lakini mbona Lady Jacqueline ako hivyo? Mbona hao wasichana, hao wamama, hata si wasichana by the way, hao wamama wa nini wa kwaitwaje huko wa UK wana shida gani?
UK ni kama kumeanza kukua na shida, kuna kasoro.
Eh? Wana shida gani? Sasa serikali amemuuliza Meru Pretty, yeye ndo anajibu.
Wanapenda gratification sana anti, wanapenda this UK women, Ati, Sakena, Lady J, etc. Ni kama they love being gratified, wajulikane, lakini mwisho wa siku zero, hakuna kitu cha maana.
They bring nothing to the table.
For real, for real. Na hatusemi na chuki, ukweli wa everything, yani just the truth. They love gratification so much.
Kwanza acting na Lady J.
Yes. Ai.
True.
Exactly. Eva K. Angalieni to this. I don't know what's wrong with them.
Is the noodle of
Opinion.
okay.
Look at them.
The noodles of Eche makun.
But at least what she wanted now she has get it, because sunona, yani alikuja na akamaliza na drama na sahii kila mtu is talking about her. This is what nani Lady J wanted and now she has got it. Juu hata hiyo kugombana gombana na Okari, nani, yani it was unnecessary like.
Ngoja nisome hiyo comment. Alisema the oops moment for me was Mwaheaven na 8 coins dancing like crazy. Hajui kusoma the room. Huyo naye nakwambia hata kufika akaketi chini akasipa hata a drink. Pungulu. Nakwambia alianguka huko matiti, hata mnafahamu zicheck kama bado matiti ziko sawa.
But Lady J na akimi alinibamba hapo place yenye ati Muli ametuma gift, anasema ati we have struggled for Muli to send that gift. Was it necessary? Even serikali anatuma gift, instead ni host ndiye anasema asanti juu ni yeye ametumiwa, Lady J ndiye anasema thank you. Unajua it was so weird mpaka watu wakamwambia kile Lady J wacha kusimp. Yani alikuwa na simp kwa serikali like
Kama serikali akamtumia gift. Ah, mimi nilitoka kwa hiyo live nikaenda kulala.
imagine.
Kai, nilichoka.
Yani host ametumiwa gift, si ni host kusema thank you, afurahie aseme thank you. Lady Jane anasema asante badala ya host. It's like hey, we lakini at least alisimp kwa nani, kwa huyo serikali akatoka na ka gift, Leo atakuja kutuambia venye sasa labda alienda ku withdraw ndo hii sasa pesa yenyu nini. Najua hii alikuwa anataka tu akue talk of the town like the way Sakina did last time to Roch. We, imagine hadi nguo yani lazima tuseme ni mimi nilimchagulia hii nguo. You want the link, I will send to you. Kwani we ni nani wake ndio ukuwa ati like I will send it to you? See the host mwenye anaulizwa mwenye amenunua hiyo nguo amevaa ndiye anafaa kusema I will send it to you. Ah, na kumbe Lady J basi ako, yani alikuwa na hiyo test. Basi anaweza kuwa basi na test, but I don't think Lady Jane angekuwa amechuzia outfit, angekuwa amemchuzia pink, kungekuwa na pink mahali.
Hana taste, hana taste. Kulingana na zile vitu anavaanga. No. No, honey.
Nasema kama ni yeye alichoose, kama ndo tujue ni nini, kungekuwa na pink mahali.
I don't think even she chose such an outfit. No. Hiyo ni uongo.
We,
She's so old school.
Mimi kitu naweza sema ni kwamba she was alionyeshwa like this is what I'm going to dress on my birthday. You understand? Now she pretends that yeye ndo amechoose. Labda alionyeshwa. Maybe aliambiwa this is what I'm going to need to dress on my birthday. But mwanadada akasema ati yeye ndo alimchagulia mwenzako.
Exactly. Yeah, alionyeshwa tu ile ya niko na options ya maybe three dresses. I might put on this, I might put on this. But the clothes were already there. No, no, no. It's not her taste. That's not her taste. We can all see clearly evident. Look at her pictures, how she dresses. You can tell her taste.
Ya hiyo ilikuwa kujipendekeza and ni kama pia uchokozi, like you poke people, ni kama like, and then why would you go there and start egging on Meru Pretty to talk about somebody she doesn't like? Unamnini, yeah, go on, go on. Ndio akaona watu wanakuja hapo, anamwambia, hata Bosskhan alipanda hapo akamwambia this is not right. Nani Lady J akageukia Bosskhan ati he don't try me, eh, na saa hiyo she knows what she was doing.
So why come over there? You want to announce that you don't send a gift or whatever, but yet you have a powerful connection na Meru Pretty because you chose her outfit and you helped Ralph Muli recharge. Wow, clap for you, Lady J. We ni very mtu wa maana sana.
Hey baby, welcome. Welcome my love.
We
Wild mlikana Wild mlipitwa.
Ongea tu sauti yako ya kawaida ndio asikie. Mbona alegeza?
We are finally yesterday we tuliunganisha Splash na
Mwambie aache kulegeza. Ongea baby. Kwanza
jana tulishikanisha Splash na Sikani.
alikuwa yomtafuta
Yeah.
wow, Splash, congratulations.
Katikati ya birthday tukakuwa na kaharusi.
Umetoka soko. Ah, yeah.
Yeah.
Congrats. I'm sorry I missed the
Na nimemwambia niite mama mkwe huyu Sekani, hata
Na siko soko
So
nilikuwa namwambia.
Na upatiwe za mama mkwe, si mama mkwe tu jina.
Ndio maana nilikuwa namwambia mi ni mama mkwe anipe kakiru, alafu yanichekea chekea hapa.
hapo sasa. Hapo sasa.
Sekani, ah ah. Ehe, tuendelee tumchambue huyo Lady Jacqueline, msimuache na msimbakize. Mi niko hapa nang'ang'ana na Alexa, nikiwa na points nawaambia.
Na niwaulize, Lady J alikuwa anasema ati amezunguka usiku mzima akitafuta nini ATM, ye na mtoto amezunguka usiku mzima akitafuta ATM ya kutuma hizo pesa. So kwani alirudi UK juu alikuwa anatuonyesha hizo euros. That means ako UK, right?
Ako UK. Ako UK.
Oh, okay. Oh, okay.
Alisema wameenda hapo kufanya sijui 1 2.
Yaani sasa niwalete ugomvi mwingine tena kulipuke. Mnaona ule Okari wacha niwaambie sasa. Nakwambia watu ni wabaya. Okari aliendaga kumwish Meru Pretty birthday huko ndani ya tent. So alienda kumwisha akimwambia, oh, unajua Okari anatakaga bado kuma ya Daisy. Unaona sasa? Ndio. So akaenda akamwambia, oh, unajua mi sitaki maneno mengi, people are talking about it. What? Your birthday, blah blah blah. They're saying I should not come on your birthday. If I come to your birthday, nisijaribu kwenda huko kwao. 'Cause kumbuka nani Okari alienda kwa Daisy. Si unaona? Sasa unajua Okari hanaga makao. Makao yake yako mbinguni, lakini huku duniani kazi ni kuzurura zurura, ama kuje Kenya ndo apate makao yake. Okari, our wife, I love you baby. Mwa. Wacha tu niseme ule ukweli. To say the truth to shame the devil. Sasa akaenda huko kumwambia nani? Akaenda kumwambia nani? Akaenda kumwambia Meru Pretty, sasa mimi nitakutumia PayPal yangu kabisa kabisa, alafu mimi I'm not going to send gift. Hey! Nikamwambia umwambie as who? 'Cause wewe wakati mkiwa pale kwa nanio kwa ati mlikuwa mnatumia na magift, ati leo hii eti kwa sababu ya maneno sijui nini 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 nini, mwambie atafute makao kuanzia kitu cha kwanza, because ukienda kukaa kwa watu utakontroliwa kama remote. Kitu cha pili ni unani anakuchuzia how to gift, who to gift and where to go and not where to go. So apparently Daisy was telling Okari, to cut the story short, Daisy was telling Okari, usiende kwa birthday ya Meru Pretty, njoo ukae kwa birthday ya nani? Ya Meet the One. Unaona? Na ilikuwa iko hivi guys, wenye ambao mlikuwa mwelewi, jana tulikuwa tuchapanga protocol kabisa. Sisi team yellow ndo tulikuwa tunaanza kwa sababu ya urembo wetu. Sisi Mwenyezi Mungu ametubariki na urembo na fedha kidogo zenye ambazo tuko nazo. Next time we'll come with lions. Hata mimi naambia wasichana wangu, msimark time kwa gift kidogo kidogo. Next time you need to stretch yourself. When you aim higher, God will give it to you. When you mark time, utaendelea kukaa hapo hapo ukitumia watu mawel, sijui unatuma hizo za 6000. So nataka kwanza hata mtoke kwa 6000 mufike kwa 10,000, mwanze kutuma Interstellar. Tukienda mahali unajua kuna sherehe ya mtu na huyo mtu anatusupport, wacha niwasomee. Mnahakikisha mmesave for 10,000 coins za Interstellar, because ukiangalia huyu mtu ametupa mengi, hata sisi tunaenda tunampea mengi. Na tukikuona wewe unajiexclude katika ulingo wetu, tutakuondoa, tutakuweka kando. Hata ukiwa na kitu chako kile hatuwezi kupatia. Tunajua mikono itoshani, lakini tunapataga gift katika hii TikTok. Save, save is the key. Nataka tukiingia pale, sisi tumesikia team bipolar yao ni Maniganza Blue. Sisi kutoka leo ni Interstellar.
Mnatuma Interstellar, Interstellar, Interstellar. Sitaki kuona mtu anatuma gift ya chini ya 10,000. Thank you very much. From Masai and who and Shemu, gift zenu ziwe juu zaidi. Masai, in fact, unafaa utoke hapo kwa comfort zone. Wao unataka watu wa kusupport, lakini wao uko Europe unatumana vitu eti Interstellar nini, unatumana well. What is well kwa Masai? Masai, acha kumark time mahali pamoja.
We nilituma Interstellar na nini na well nikome.
Kindly. I beg your pardon. Hiyo ni kidogo sana kwako. Kwa mtu ambaye anaishi Europa, hiyo ni kidogo. Unaona?
Kweli kweli mimi tu ndio naishi Europa kwa hii platform nikome.
So let me go back to nyinyi wawili wa Europa, mimi siwezi wa treat vile na treat hawa wasichana wako Kenya. I'll be honest, unajua inaja nini nisengenye.
Thank you.
I will just say the truth to shame the devil. You see? Okay?
Tutabarikiwa, tutatuma. No worries.
Thank you. I love that. I love the spirit, baby. Then usiseme oh hatuna nini. Mimi nyinyi si maskini. Nyinyi ni warembo. Jana hata ulikuwa unaambiwa Masai without makeup she looks awesome. Yaani wewe kwanza ndio ulipewa sifa. Sisi wenye tulijibandika ma foundation kilo 20 hata tuko tunaona hivi.
Si hebu niambie kama mimi nilijaribu.
Yes, you did. Very well.
Niliwashinda na sikuwa na makeup.
Ha?
Congratulations. Makofi kwa Tiffy. Makofi kwa Tiffy.
Nilijaribu. Thank you.
Yes. Wewe hauku mark time, wewe ulijistretch. You stretch yourself. Wenyewe wengine wenye ambao hawaku stretch themselves wanajijua. Na nimesema mtoke kwa well 2000 and something coins na mnashindaga live kila siku mnapata more than that. Na huyu ni mtu huwa anatusupport every day.
Chemu did exemption.
Hata huyo mtu
Chemu ali to represent. Thank you very much. Ako wapi huyu last born? Shida yake atuliangi.
alitu represent after nilimsomea. Mimi wajua sifichi siri. Unatumaje line moja? Muulizeni kama si mimi wajua uzuri wangu mimi sijui kuficha. That is me.
Ah, ulienda ukamweka kwenye kikao.
Mwite. Yes. Ah, tena vibaya sana. Mimi unajua sijui kudanganya. Mimi nilimwambia hata wewe ni aibu unatuma line moja na wewe mtu amekufikisha mpaka ranking. Do something bro. Ndo akatuma ingine nikamwambia good girl.
Kweli, ukweli.
I have the conversation. Mimi wajua sijui kuficha. Timu yangu ninawekaga hivi straight. Hivi. Straight. And they
Nilijua utakuja kutuchuna masikio.
I knew it, yeah.
hey, that is straight. Mimi I'm being straight and honest. I don't lie.
Ah.
Mimi I don't. Alianza oh auntie. Ah. Kanairo ni Kanairo, Chemu ni Chemu Sheila. There is two different people there.
Chemu ni Timielo, Kanairo ni boyfriend wa Chemu.
Kuna Chemu independent.
Yeah.
Thank you. Na ni boyfriend ya Chemu. I don't care.
Yeah.
Eti sikuona Kanairo alituma. Mimi I went direct to Chemu. Your boyfriend is doing better than you. Na boyfriend yako hata hajaipataga gift kwa Meru Pretty, but he is doing better than you. Usinionyeshe hizo nini, usiniaibishe ndo aka ase.
Alafu aki mpenda kike, ati mpenda kike anasema ati kwa nini ni kama kambi ya jeshi. Aki, hebu mtupatie opinion zetu hapa na hapa by the way.
Unaona wame take positive and I love that. We learn.
Mtuambie hapa hapa, msiende kutusengenya kwa majirani.
Eh, hapa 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 ni hapa.
Asante. Yes. Thank you. Ehe. So akamwambia usiende kwa Meru Pretty, huyo ni Daisy. Usiende kwa Meru Pretty, njoo kwa nani? Kwa nani? Kwa Meet the One. We ikatoka hapo nikamuuliza, wewe wakati ulikuwa ukimpatia gift ulikuwa umempangia asiende kwa huyu asiende kwa huyu? Mwambie asipokuja kwa birthday yako, piga yeye makasi. X X na umpige block. We mwanadada aliposikia ni kupigwa block, yeye ndo wa kwanza kuja kutuma hata kabla bibi hajaonyesha sura. Alituma na we really appreciate that because alituma kwa kweli. Ule mdada alituma na alikuwa ameshatuma PayPal yake ya kubwa mno, lakini bado akakuja akatuma gift. So by the way, watu wawache kucontrol wenzao. Na hiyo yote tisa, Daisy, I'm so disappointed in you because ulianzia mbali. Ulianzia pale kwa ati oh, mimi nikisema nikifungua si team money. Wao ulikuwa timu fyetu, ulikuwa timu fyetu ya nani? Ya Magda Harris. So wewe uko na right gani ya kuongea kuhusu team money? Team money, team money, team mapesa. Wanaitwanga team Illuminati, lakini hilo ni jina libaya. They are not Illuminati, they are people who are working hard. They are not Illuminati. Ingekuwa ni Illuminati tungekuwa tushatolewa kafara huko TikTok.
Kwanza ingekuwa ni Illuminati nakwambia saizi Rocha angekuwa shamtoa kafara kitambo. Ati Abwiso Abodongo, sijui Abodongo, sijui anaitwa nani hilo jina lake. Kitambo sana. Asanteni jamani. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you Mr. DJ. Thank you. So unaona, so mimi kitu nasema ni kwamba watu waache kupeleka choko choko. Daisy, I'm so disappointed in you. Ulikuwa unarusha matako kama tapiko, mpaka tulikuwa tunaona mstari wa matako, ukastretch. Kila mtu ako na watu wake. Hizi chukuchuku ndo tulisema we don't want them. Nakwambia nilikuwa naona Sakina si alikuwa anavunjika shingo. Alikuwa anaangalia hivi, nakwambia tumefika 1.8. Anachungulia mchungulio. We alikuwa anafanya hivi, anaangalia, anaenda, anazunguka.
Kwambia walichoka mpaka wakaenda wakalala, nikaacha Mariam peke yake akitingiza matako.
Sasa Sakina ukunywe Panadol.
Jamani, maskini.
Sakina ukunywe Panadol manake sasa singo inauma, sasa uko na mlaso. Mlaso ni ile straining ya kichwa, ile ya mishipa. Ipo unauma. Kila mtu ana fungu lake, unaona?
Badedongo alikuwa ametoa mchana opinion jana mchana, akasema, akauliza watu ati mnaona kama niende ama nisiende? Ni kama akaambiwa watu wengi wakasema asiende.
Who cares?
At least alifollow good advice.
No, lakini Tiffy, why you asking?
Siku
Why you asking in the first place?
alisema ati I need to ask for public opinion kwa sababu nikisema ni
Rubbish, arrogant yeye. Wanauliza kama nani? Walikuwa wanafikiria hatu wao ndo kusema. Acheni niwaambie. Hata vile kulikuwa na maspeech katikati, tulitoa maspeech pale katikati. Ile birthday day ingeenda bila kuongea ifike saa 11 angekuwa 2.8, 2.5 ama hata 3 am angekuwa amefika, because stories zikianza watu wa wanasleki kutuma gift.
Yeah.
By the way guys, mimi on my birthday next year inshallah hakuna kuongea, mna dance bubu game. Mna dance.
Ah, sisi unajua ule DJ wetu hakunanga kupose. DJ wetu anacheza mziki non-stop.
Hakuna. Unaona hii kuongea ongea? Hey, bwana hii kuongea ongea pia mimi ilinitatiza kidogo. Bwana mnaongeaje katikati ya watu wanasema tumekuja tumebomoa wildlife, ama ilikuwa wamesemaje tumebomoa walikuwa wanaitaje hiyo wamebomoa forest ama wamebomoa World Cup. Wamebomoa hii hata mimi nilizaliwa hapo Tsavo East jamani.
Zoo.
Wamebomoa zoo, walisema zoo.
Zoo.
Tumebomoa zoo. Waliposema tumebomoa zoo, wangeambia Kamsi, Kamsi endelea na music. Na wewe Kamsi achaga kucheza ngoma 6 hours peke yake bro. Cheza ngoma, waambie basi kama time yangu imeisha ongezeni pesa. Tulikuwa tunakudiscuss hapa Kamsi, tumekuona. Mimi hata niko radhi kesho nisiende kazi but nifanye mpaka za kesho. You understand? Najua leo nimefanya na leo nimetengeneza pesa ya leo na kesho naweza pumzika.
Yeah.
Unaelewa? Wewe ulikuwa US, wale ni watu wa US, watu wanatuma misimba, wanatuma together forever.
Oh, thank you.
Eh?
Thank you, darling.
Yeah.
Wanatuma together forever. Thank you for the gift. Wanatuma together forever. Ungeenda tu pale kwa inbox waambie ni aje, niongezeni ka pesa zingine kama zile tupige ngoma mpaka saa 2 asubuhi. Waseme saa 2 bwana haya basi imeisha saa 2. Haya tuongeze zingine. Tuongezeni pesa tupige mpaka saa 4 asubuhi. Pesa iongezeke. Asanteni jamani. Waongeze pesa eh? Pale ungetoka umetengeneza pesa leo, hata umelala leo ungekuwa umelala umeweka miguu juu. Yes. Mpandisheni, sijui ni kama ametuma request ama ni nani. Hebu mwangalieni hapo kwa guest. Nini yangu inanisumbua network. Unaona sasa? So but the birthday was good. Hata nani meet the one. Meet the one, zile coins ulipata sio kidogo sweetheart. Thank you guys. Thank you. Thank you for the gifts. Meet the one, zile gift ulipata sio kidogo, 700,000 si pesa kidogo. Na kwa sababu birthday yako it was very slow but the DJ was good. Mimi I won't complain. Pia DJ wako alikuwa si mbaya, alikuwa mzuri. But now the faces there. Ulikuwa umeweka wamama watu wamezeeka, wewe ukiwa host umezeeka, hao wafuasi wako wamezeeka. Sasa unaona mpaka tulikuwa tunamuona Daisy amezeeka. Pole Mariam, pole.
Ilikuwa Mariamu.
DJ ongea.
Saseni, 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 Mwakio, Mwakio, mambo?
Fit sana, ni ajes.
Niko poa mazee. Umesema ati nichape mboka mpaka mgongo ivunjike.
Mboka unachapa bro, wacha nikutibie.
Saa zingine unajua, acha nikwambie Mwakio, nimeanza kupiga mziki 2006 na nimekuwa nikisimama not less than 10 hours. Kwa hivyo imagine hiyo accumulation ya spine na hiyo miaka yote, hata mtu huchoka.
Sorry,
So right now I'm trying to control. Afadhali nikule pesa inanitosha
Si unachukua ile kiti ya baa ile inaitwangwaje ile kiti ya baa ile refu, sina tabu.
nikiwa se you cannot DJ, or you cannot DJ while I'm sitting na mkule hype. Hamtapata hype yenye napatanga nikiwa nimesimama.
Kweli eh?
Ikishafika 6 hours yako unakubaliwa kucheza ukiwa umekaa.
Angalia ma DJ, no, angalia tu ma DJ wengi, angalia ma DJ wengi wenye wanapiganga ngoma wakiwa wamekaa. Angalia ma DJ.
Unajua Hypertunes venye tuliteseka kutafuta DJ, mwingine alikuja na sound system mbaya akaambiwa shuka na Roach.
Nilitafutwa, nilipigiwa
Mwingine mpaka ikabidi DJ Mbulus alituchezea mziki na hiyo bluetooth yake speaker inaongea Kikamba.
Mbulus alinipigia hadi simu. Lakini by the way the party ilikuwa too fresh, lakini sasa shida ni kuna kitu Mwakio amesema. Kuna kitu Mwakio amesema na naomba any event organizer mwenye atakuwa na future party keep this in mind. When you want to speak, wacha watu waanze na kuongea. Mziki ikianza iende non-stop.
Mi sipendi.
Hapo katikati unajua hiyo kukata pia, hiyo kukata
Sipendi sisi DJ, sisi wetu watu nyamazishi. Sisi watu tunakunyamazishaga ukikuja kutuchezeaga kwa birthday.
hapana.
Sisi watu juu kunyamazisha.
Never, never, never.
Sisi watu tunaenda debe, tunakula debe ina flow.
Unajua kwa nini Mwakio? Unajua mi pia kama DJ siwezi feel poa juu hapo ni kama naibia customer masaa. Juu hiyo masaa yenye nimesimama mi huwa si refund. Hiyo ni working hours. So huwa I prefer client ana watu wanapiga tu mdomo, people should speak, give the congratulations. So when the music is up, mziki itasimama wakati wa vote of thanks, wakati ile hours zimeisha zile saa, maybe probably want to transcend to another DJ ama DJ mwingine atoke atukipisha hapo katikati sawa. Lakini DJ wakati mix ameshika alafu hey, hiyo mziki ati pia wewe wacha hizo zako juu three places at once. No, sikuwa any other place. Meru Pretty paid. Wacha niwaambie guys, mimi kama DJ niko na nikichukuaga booking, kuna rate ya kila kitu. Kuna bei inachajisha mtu mwenye anataka nimpigie yeye binafsi. Kuna bei inachajisha mtu mwenye anaweza cheza another part. So what Meru Pretty paid, nani, what Meru Pretty paid me was for an individual live. So I did not go to any other live. Nilikuwa pale paka na backup yangu. Unaona? Kuna package ya kila kitu. Ukitaka ya nikuchezee ya 1 hour ama nikuchezee, kuna energy pia nacheza for gift.
Yeah.
Sio kila mahali nalipwaga. So kuna kwingine DJ kuja tutakupatia kalayo ama tutakupea nini. There is energy, there is like kila kitu unapewa kulingana na mfuko yako venye inaongea. Unaona? Yeah, alafu pia upande wengine pia mafans wangu naomba sometimes pia muni believe pia, believe in me. Nikiingia job huwa sianzangi na ile hype mnatakanga tuanze tukiwa huko juu, sababu tukiwa na 6 hours DJ akianza na hype ya juu, kitambo nifike the fourth hour nimechoka, sina energy ya kuwakalisha. So we have to go slow pia to maintain crowd, to maintain. So unaona the place crowd, I maintained the crowd ilikuwa pale, hatukushuka 1K mpaka wakati nikatoka. Like the crowd was well. So what I do, I don't just entertain, I manage the crowd. Pia huwa I do my best kusoma comments. So wakati pia mtu amenipea request, pia mnanipea time because I know comment section pia inakuanga hapo, but what I did yesterday, comment section sio kwa ubaya, poleni, niliwavalia miwani ambao kidogo mniweke stress. Kidogo mniweke stress, but thank you so much guys, munani support mazee, not even Kenyans mazee, everybody around the world, you guys mazee, na hayo maneno yenu ya kuni encourage, those criticism. Mi napenda mtu ananiambia DJ una bo, DJ unafanya hivi, yeah, I like those. Hizo ndo vitu zinanifanyanga kwa I do best. Msiwahi nidanganya. You people don't lie to me. Msiniambie DJ uko sawa na siko sawa. Kama siko sawa, just tell me. I know how to manage, because bila nyinyi siwezi pata hiyo vibe. Nyinyi ndo mnani manage, nyinyi ndo mnanipea mzuka, na nyinyi ndo mnafanya nijue what to do. Thank you so much guys. God bless you all.
God bless you too, DJ. But naweza kukuomba kitu moja next time, DJ, please.
Yes please.
Okay.
Yes.
And mimi sijui kwa sababu wewe ulipoingia ukisema kuwa when we joined you said like you're just there for 6 straight hours, which you did perfectly. Ulikuwa hapo for 6 straight hours, lakini kama unajua ni 6 straight hours, si kama unajua party itaendelea, sio tuunganishe na mtu mwenye atakuwa na kujanga next after you at least, kwa sababu jana
Huwa na
Yes, tulikaa jana, we tuliteseka jana after
tulikaa kidogo.
sasa unajua mimi mwenye alinibook, Chemu mwenye alinibook ni Monster.
ulitenda.
Monster is a friend of mine. Monster hakuniambia venye kutaenda. Monster angeniambia, bro, ukifika time kama hii, I have a lot of DJs. Hata niko na kijana wangu, imagine alienda kulala juu kuna kijana nakuaga naye hapa. Ningemwambia, bro, nakuachia account, sukuma 3 hours ama sukuma 2 hours.
Eh, hivyo sasa.
Yeah, Monster didn't tell me.
Yeah, I think ingekuwa better next time uko na kama nani, uko na kama
Yeah, Monster hakuniambia. So mi wakati nilicommunicate na Monster on the other phone, on the other side, nikamwambia, bro, naona hours imeisha na I think naweza wasukuma sukuma kitu kama 30 minutes kitambo mtafute replacement. So Monster alienda I think alirelax.
lakini sasa unajua it's all about quality not quantity. Unaweza kuwa na ma DJ wengi but they don't give what you give, unaona? So mimi personally I would ask like next time kama ina happen uko na mtu unajua yule mtu wako hapo hivyo mwenye unajua huyu hata kuaibisha, anakubeba kama wewe ni brand, kama brand yako.
No, mi wanafunzi wangu wenye nimefunza. Thank you.
Unaona, because
I have only one DJ who can do that. Kuna kijana wangu anaitwanga DJ Braz.
but I think like tumesema tunakupea kama ideas, you say like you're giving you like ideas.
Yeah, I like that. Hiyo ni kitu poa sana.
You have, yeah, uko na kama DJ wako mwenye anakusaidia wakati wewe hauko ama wakati nini yako tune yako imeisha, at least you can unaweza mreplace, ndio watu wasiboeke, kwa sababu hyperness ya DJ it matters a lot. Venye unacheza ngoma si venye DJ mwingine anacheza ngoma. And by the way, you rock like you are lit lit DJ. Congratulations.
Thank you so much. Thank you so much. We only play the hype tunes. Ndio maana tunaitwa hype tunes. Hype tunes is not a word. These are two words, hype and tunes. Tunatakanga tu party kuwe hapo juu because it's all about the memory and the sweetest memories matters. So thank you so much guys. Hizo conversations, hizo manini zinanijenga mazee. Mi siwezi wadanganya. I'm who I am today because of you people, TikTokers wenye mko huku, mmenishika, mmeniinua. Naona. They're like, thank you so much guys mazee. Thank you, thank you so much mazee. Hata mkipata wengine wako na talent kama mimi huko nje.
Thank you too for your entertainment, for your time and for you being there. You like thank you on behalf of all of us.
Yeah.
Asante sana DJ. Okay, on behalf of me, au wengine sijui kama walibadilika.
Thank you, thank you, thank
Thank you so much guys. Mimi nilikuwa nimekuja kuwapea
Yeah, thank you.
Music was amazing.
tu hai.
Hata by the time si tulikuwa tunateremka ndio wao wengine waingia. It was amazing. The vibe was very good.
Mpaka tukawa tunapita pita from the party.
Yeah, it was really great.
We tried even searching for you.
Tifi anajua mali tumeanza. Tifi anajua the whole
We tulianza mahali penye tulikuwaga na kaspika peke yake. We msiongee guys. Hypertunes ametoka mbali. We used to make him play music na hakuwa na set.
Beautiful.
For real, for real mazee. Thank you.
Akina Monza, akina nani ndo wamemjenga, wamembaia set, speaker, hiyo sound bar, kila kitu.
Ndio maana nasema mazee mmenijenga. Mmenijenga. Mi siwezi kudanganya.
Yani, aish.
I give credit to everyone, everyone toka kwenye nilianza kwa kina J-Lo, nikakuja nikachukuliwa na kina Munza, kina SK, Sakina, the rest.
You've done great bro. You've done great.
Yani kila mtu ame make impact kwa life yangu. Me I'll always do what I do the best mazee. Na mtu wacha nikwambie, let me just say this on a lighter note. Guys, anybody out there, usiogope kunibook because you see me rolling with your enemy. Your enemy is not my enemy and you are not my enemy because my friend is your enemy.
True.
Niambie wewe ni business. You just do business business thing.
Yani wewe ndio in-house DJ wa TikTokers, Kenya TikTokers. Do you know you are our in-house DJ?
Thank you so much. Thank you so much. Alafu tunawakaribisha birthday ya Cheryl Gabriel tarehe 7 Januari. I'll be playing.
Oh wow.
Oh, wow.
Yeah, thank you. God bless you all man.
Hey Kikiki, good morning.
Uko na uko oh, nawacha nitakutafuta kwa WhatsApp.
Bless you too.
Sawa.
Labda bi jina yako ni Hype Tunes.
Tabonga, tabonga.
Hebu ongea na yeye.
Hype Tunes.
Ah, sawa mwanedu bwana, sawa. Haina noma Makio, nikikuja Mombasa ninakutafuta.
By the way, hiyo music yako kwa kweli ilibamba wewe, si tulidance.
Ni lazima na uliharibika, you represent.
Uko sawa bro.
Somebody asked me why, kwa nini nilivaa yellow, nikamwambia yellow was the theme.
Ulijua kwani ulivaa ama ulivaa tu?
Sasa
Wachana na mimi, wachana na mimi.
Yellow.
Tifi, unasikia Tifi amecheka.
Haya poa.
we are the it.
That was
Sisi
Poa bro.
nice.
ndio wale wasee.
Naona Tifi ana understand because hata mimi apart from nini, yellow is my favorite color. So
Yes, hata mimi napenda yellow, my favorite color.
yellow napenda. Mi niko na hood kama sita ziko yellow tu.
Pia sema yellow is your favorite thing.
Hata mi
Kamel, thank you so much. Kamel pia uliniokolea sana, ulikuwa unanimanejia tu vitu pale kwa ground. Thank you so much. Kamel alikuwa ananiweka rada. DJ, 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 I like that. So guys, acha niwaache, ladies and
Nilitumia
Thank you.
gentlemen.
hata Rose.
Everybody mazee,
Kama nilitumia DJ Rose.
nani Kiki wewe achana wewe. Kiki wewe mali umenijenga, tutaongea tu. Kiki in fact Kiki ameniestablish mahali. I just have to give her credit for that. Kiki amefanya sasa hivi niko na business na ina boom.
Wow, that's my darling. Thank you.
Thank you so much, Kiki. God bless you for the connection and everything.
You're welcome.
Tuko na Hype Tunes Java Base because of Kiki. So you guys tuna grow, tuna grow.
Wow.
Thank you so much guys. Wacha mazee niende nitoe mang'ombe huko kwa kichaka. We'll speak later baadaye.
Thank you, Hakika.
Aya, cheers, cheers, cheers guys.
Yes, Auntie, how are you?
Ehe.
Good morning.
I'm fine, Louis. And you?
I'm fine. I really feel good today.
Karibu sana. Hebu tuambie kwani huyu anauza jaba Kiki? Hebu tueleze.
Hey, Kiki, tuambie huyu mtu unamjua kivipi?
Ama wewe ndio ulimwambia mali?
No, if you want, ukitaka kuuza jaba si I got you. Kama unataka kuweka biashara ya jaba ya I can hook you up.
Oh.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Na wewe nilikwambia uniletea maji Mombasa hukuniletea.
By the way, I'm happy, I'm happy, I'm happy. I'm happy doing well. Eh?
Okay.
Urume hoye, mwambie unafanya large scale, sio paketi mbili tatu.
Najua sina boro. Najua sina boro. Sawa. Sina boro.
Unauza gunia, sio packet.
Jamo,
Eti hauna mboro, kwani wewe unataka kuuza uko na unataka biashara anti? Ama unataka kuuza?
msikasirishe Kiki wangu. Ajua Kiki jana alikuwa very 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 busy. Guys,
Na nini?
Nani?
alienda akalala kwa pati akabumburushwa ile kawaida yake.
Acha.
Kwani Kiki mlikaa mpaka saa ngapi? Mi nilijiangusha mazima.
Nililala aje aki hata sijui. Nililala aje mimi?
Kwani
Tulirudi,
Mi
mlienda
tulirudi.
niliwaacha Meru Pretty hata hakuwa amedrop.
mkapata nafasi?
Mi alikuwa bado akisema immediately after rankings.
Mlizima live, ndo maana nikajikuta kwa live ya watu wengine hata sijui ni kina nani asubuhi.
Tuliona Lady J ameanza kusumbua, tukasema wacha tukamtoe huko.
Wacha tuende huko tukasumbue. Tukaenda mimi, Chemu, Tifi na Kiki na nani na Splash. Tumefika huko kama kikundi ya timu hilo, tumeketi warembo warembo, tunasikiza
By the way, venye tulikaa hapo, unajua Meru Pretty alifeel at peace, tuko area, tuko hapo tunaangalia vitu because unajua alikuwa ameachwa solo au wengine ni kama hata walikuwa wamelalalala mazogo.
ya alipumzika kidogo, lakini oh my God, mimi niko na kitu nataka kuuliza, nataka kuuliza at this very genuine question, this like mi nahitaji tu mtu aniambia either ni mimi ni fiatu ama sina akili ama mimi ndio sielewi hizi mambo za internet venye zinaenda, kwa sababu I don't understand the part ama the role yenye Lady J alifanya. Thanks to Diana alikuja akafanya Meru Pretty azime hiyo live. Unajua Nina, wakati ulienda they came and gaslighting Meru Pretty. Meru Pretty akachange nini modes zote za birthday zikatoka, akakanyaga yake ile, yani kukanyaga ile yake yote, which like for me leo ndio ile siku alikuwa anafaa kukanyaga enemy juu jana ilikuwa ni siku yake. Jana ilikuwa her own day, special day. Nani akakuja akamgaslight nani Lady Jacqueline akakuja akamchocha akamchocha akamfinyoa akamfinya. Tumebaki hapo juu, tulikuwa sisi tu peke yetu tunasikiza ngoma na redio ingine hapo hivyo ilikuwa imeletwa. Haya, wakati vita zimeanza, Chemu
Radio ilikuwa inatumiza masikio yake tuteseka yake.
ikatumiza masikio pia huko. Wakati vita ilianza from nowhere tukaona manini washaanza kukuja masoldiers. Roach akafika, Monster akakuja, Boscan akarudi, nani mwingine alirudi? Okari tulikuwa tumempata hapo, Okari alikuwa on and off. Yani people they were the party was going well, the party was ending in a very nice beautiful way, but the girl alikuwa tayari ashajigaragaza yake yote. Kidogo tu Lady Jacqueline akaanza, alikuwa I think anataka account ikuwe banned, I don't know, but for me it's yani ilikuwa inakaa kama roho mbaya because you umekuja kwa birthday haujaleta hata kama waka moja and then you are there trying kuharibia moods. Unajua kuna vitu zingine we ignore, we wait at the right time, no? Wakati wa vita we wait at the right time. So mimi Lady Jacqueline, I want you to answer like why did you have to do that? And then wakati mimi nilikuwa najaribu kukwambia you muted me na ukaniambia niache nisiongee as if mimi sina mdomo. No, you did do good.
And I'm very happy for Diana, alikuja akakunyamazisha akakwambia uache hizo story because you are happy to see people fighting for your fights. Ulikuwa unafurahia sana Meru Pretty akitukana maadui yako. Mbona hukufungua live watukane huko, sisi tukuje tukusikize na tukusupport juu ya matusi? Kwa nini ufanye hivyo kwa birthday girl? Ombewa, stop it. Mi nimekasirika by the way, acha kwanza nijimute nilie.
Yeah, actually that's what hata kabla hujakuja, that's what we were talking about. That was the topic actually, vile Lady J alikuja hapa hapo as like a distraction. Hiyo ilikuwa tu roho mbaya. I was there, I was like, oh my gosh, mulikuwa mnajaribu kumcalm Lady J ndio huyo anam incite.
Muli, hiyo lion ulituma ni yako ama yako na Lady J? Because Lady J was trying to like making it like it is the lion was from you, both of you, you know? Hey, yani mtoto huyo gift.
Lion na mtoto. Ilikuwa lion na mtoto jameni.
Yeah, but Muli, by the way, thank you, thank you, walai. Let's appreciate where like mtu amefanya kitu poa,
Yeah.
Kamel, Muli si team Lady J.
let's appreciate. Najua saizi Muli, najua saizi ukilalia
Muli ni yako na timu yake, team green. Sorry.
Muli, najua atalala njaa siku 3, lakini amejitambulisha kama mwanaume.
Wewe Kamel wewe.
Thank you so much Jegede Ajebota Bashalao Babalao. For the first time.
That was so beautiful by the way. Muli alisurprise Meru vibaya sana.
Mimi napenda kusupport mama yake.
Nilikuwa naona wanaweka nini, wanaweka nini hizi hats za green.
Muli ni team green wewe. Muli si wa Lady J.
Hats za Lady J ni team pink, Molly ni team green.
Yes.
Yes.
Na Muli, kesho usikuja kutuambia tukuchangia, tunajua kwenye pesa ulipeleka, please.
Ai, lakini amekuwa akichapa nini hii wiki, amechapa mboka.
Amechapa mboka sana.
Lakini ni vizuri mabese zako unawachapia mboka hivyo.
Mi by the way nilifeel poa, nilifeel poa. I felt really good.
Yes, people who have given you something also cross the borders for them and give them something. Hivyo ndo maisha iko. Ukipewa peana.
Ali cross the river. He crossed the river.
Yeah, so hata kesho ukikuwa na shida, si unaona huyu mtu atakuja through for you pia bila kusikia hata nini uzito.
Lakini Muli ali exaggerate, hatumiangi mtu hata kamani ganama kanini. Jana alituma lion na mtoto wake enyewe. Watu wako na nyota. Ameingia, acha ni mute.
Nisi alitumia hadi Roach Lion. Siku hizi Muli ni gifter. Lakini ajui kugift, sijui nani ndo anamrichajianga.
Siku hizi ni zabu zabu.
Juu jana aliteseka.
Muli sasa.
Poa sana, ndio kuna breakfast jamani. Basi tukifika na kula njugu.
Eh, beautiful.
Unaendaje?
Kwanza
He was so emotional after Muli said.
Ala ala.
Acha alifanya mpaka akalia.
maka Meru Pretty paka akakuwa emotional.
Emotional.
Yeah, hakuamini haki.
Kumbe Wild alikuwa hapa akirekodi, aki Wild.
Nakwambia mimi hapo nilikuwa nasinzia yangu yote, nilikuwa nakazana kukaa macho.
That was so nice of you, Molly.
Haki Wild, usiniambie una hapa nilirudi.
But
Ah, Wild.
imagine mi nilikuwa ninangoja rankings, nilikuwa nangoja hiyo badge ya rankings. Hata Meru Pretty hata hakukuwa anajua kama kuna rankings. Sasa hiyo imebakisha few. He, alikuwa anataka hata maybe kutoka kabla ya rankings.
Eh,
At least alikaa akapata badge.
ay, aki
She deserves it. Meru Pretty deserves it. Amesaidia TikTok sana. Yani she's a people's people person. Eh? She's a people's person to our
Angalia reaction wewe. Angalia reaction. Angalia reaction. Angalia reaction.
Oh.
Alilia.
Angalia reaction.
Hata nani alinotice she alikuwa anakaa Vera Sidika kushinda Vera Sidika mwenyewe.
It was so beautiful by the way.
Nani alishaiona hii look ya Vera Sidika? Hata makeup artist, she tried.
Hebu rudi tena akituma. Rudi.
Kumbe Wild ulicapture hiyo moment.
Hebu rudisha nyuma.
Na venye sisi tulikuwa tumechoka yetu yote.
She's so gorgeous.
Rudisha. And then weka big vizuri ionekane. Songesha nyuma. Ehe. Aya rudi kama bado ila rudi nyuma ehe. Uone vile ilikuwa so beautiful.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.